Bila shaka haujambo mwana SnS popote pale ulipo. Hii hapa ni GPS, Global Positioning System. Ni kipindi ambacho mahususi kabisa kwa ajili ya kuzungumzia maswala ya kimataifa, siasa za kijiografia, geopolitics na mambo kama hayo. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Smart pamoja na Ali Masubi. Henry Mwinuka amepata udhuru kidogo, lakini atashiriki kwa mfumo wa sauti. Atakuwa na input yake pia, tutasikia mchango wake ni upi. Lakini kwanza nikupe intro hii hapa ya kile ambacho tunakwenda kukizungumza leo. Na hii ilitokea na habari hii ya kuhusiana na hizi nchi tatu, Ireland, Hispania pamoja na Norway, ambazo zimetangaza mipango ya kutambua rasmi taifa la Palestina wiki hii tarehe 28, wana officialize kabisa, katika hatua ambayo huenda ikaongeza nguvu kwa swala la Palestina duniani, lakini ikachochea mvutano zaidi kati ya Ulaya na Israel. Mataifa hayo matatu ya Ulaya yanasema uamuzi wao muhimu ni njia bora ya kufikia amani ya kudumu katika Mashariki ya Kati, lakini ulizua kulaaniwa kwa haraka na Israel, kwani waziri wake mkuu, waziri wa mambo ya nje, aliamuru mara moja kurejeshwa kwa mabalozi wake kutoka nchi hizo. Sehemu kubwa ya dunia tayari inaitambua Palestina kama taifa. Zaidi ya nchi 140 kati ya 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa wamekwisha fanya utambuzi wao rasmi, ikiwemo Tanzania. Lakini ni baadhi tu ya mataifa katika Umoja wa Ulaya wenye wanachama 27 ambao wako miongoni mwao. Waziri Mkuu wa Ireland Simon Harris aliambia mkutano wa waandishi wa habari Jumatano huko Dublin, leo Ireland, Norway na Hispania tunatangaza kwamba tunatambua taifa la Palestina. Kila mmoja wetu sasa atachukua hatua zozote za kitaifa zinazohitajika kutekeleza uamuzi huo. Hakuna wakati usiofaa wa kufanya jambo sahihi, Harris alisema baadaye akizungumza na Christina Amanpour wa CNN siku ya Alhamisi. Ilikuwa ni nafasi ya serikali yangu kutambua suluhisho la mataifa mawili kama sehemu ya mchakato wa amani ili kufanikisha hilo. Lakini kwa bahati mbaya, kwa masikitiko, makubaliano kamili ya amani sasa yanaonekana kwa njia nyingi kuwa mbali zaidi kuliko ilivyowahi kuwa. Waziri Mkuu wa Norway Jonas Gahr Støre alisema kuwa taifa la Palestina ni sharti la kufanikisha amani katika Mashariki ya Kati. Hakutakuwa na amani katika Mashariki ya Kati bila suluhisho la mataifa mawili, Støre alisema katika tamko lake. Hakutakuwa na suluhisho la mataifa mawili bila taifa la Palestina. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Hispania Pedro Sanchez alijaribu kuelezea uamuzi huo kama usio dhidi, yani against Israel. Utambuzi huu si dhidi ya watu wa Israel na hakika si dhidi ya watu wa Kiyahudi. Si kwa ajili ya Hamas, ni kwa ajili ya kuishi pamoja. Tangazo hilo lilipokelewa kwa furaha na maafisa wa Palestina, lakini Netanyahu na mawaziri wengine walikasirika sana baada ya kuona hizi nchi tatu zinaitambua Palestina kama taifa. Sasa tatusaidia na historia kidogo. Kwanza, kwa nini ni ngumu? Kwa nini Israel haitaki Palestina iwe taifa linalojitegemea, sovereignty?
Yeah. Sasa kwanza cha kwanza tunaweza tukarudi nyuma kidogo, harakati za hizi tunasema za tunasema za Palestina kuwa taifa linalojitegemea zilianza mnamo wa baada ya Uingereza kuwa kwamba wanaona haya mambo yamekuwa magumu. Ile vita vya kwanza vya Arab wanaungana mataifa matano yanapigana na Israeli, ambapo Israeli alishinda. Nitarudi nyuma kidogo, ila nimeanzia hapo. Sasa baada ya kuwa Israeli alishinda pale, UN ndo ikaingia na moja ya solution ambazo walifikia, kwa sababu Uingereza muda huo anasema kwamba mimi bwana naondoka, hii ngoma mtajua wenyewe. Umeona, anawaachia UN. UN baada ya hapo sasa ndo akaja na hii solution ya wanasema territorial division, yani kuigawanya Palestina, ambao waligawanya. Israeli alipewa 55% ya Palestina, alafu 45% akapewa wa Palestina. Ikaleta 44%, sio? 44 ikabaki 1% ilikuwa Jerusalem. Umeona? Kwa hiyo hii 44% ambayo ndo ilipewa Palestina ikaleta mgogoro, kwa sababu hawa wa Palestina ndo walikuwa wengi.
Umeona, lakini pia wamekuwa driven, yani wametolewa kwenye maeneo yao na wakajaribu kuchora mipaka, ile West Bank yote ikawa upande wa Palestina pamoja na kile Kigaza. Sasa kilichokuja kutokea sasa, kilichokuja sasa kutokea ambayo ndo wengi wanashindwa kuelewa, pale pale ndo ikaja ikatokea vita tena. Waarabu wakagombana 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 na Israeli, na chanzo nini? Chanzo kiwa ni haya maeneo. Sasa nataka nirudi nyuma kidogo ili lieleweke. Nataka nirudi nyuma kidogo. Kwanza kabisa Wayahudi au Jews, kulikopo kuna kitu kinaitwa Jews feminism, yani ile tunasema ni kama chuki, anti-Jews feminism ni kama chuki kubwa, na ni chuki ambayo imekuwa kwa muda mrefu sana. Wakaja pale wakaingia, ikafanyika harakati pale kina Theodor Herzl wakaanzisha Uzionism, ambao Uzionism ni move sisi tuwe tuna eneo letu. Yani kwamba wa Jews wenyewe wao wana sehemu yao kukaa. Baada ya kuwa kule Ulaya wanaharasiwa kwa sababu walikuwa kwa Ulaya, na sehemu ambao waliamua wao wakae ni Palestina. Walipewa option, walipewa option walikuwa wanatafuta support kwa nchi kama Uingereza, nchi ambazo zimeendelea, walienda wakaomba option, wakasema, wakapewa option na Uingereza kipindi hicho, akawaambia kwa nini msiende Uganda? Wakapewa option ilikopo Uganda na nchi gani nyingine, Argentina, kama option zao za wao kwenda kukaa, kwa sababu Ulaya walikuwa wananyanyasika. Na huyu Theodor Herzl kama mmoja wa watu ambao waliumizwa sana na kule kunyanyasika. Alikuwa ni Mjuu, lakini alikuwa ni mwandishi wa habari miaka ya karne ya 19. Baada ya sasa kule yule Theodor, huyo Mjuu kuwa kaumia, ndo miaka kama 10 mbele, 1896 hivyo, wakati inakaribia kuisha karne ya 19, karne ya 19 ndio inakaribia kuisha, ingia karne ya 20, maana 1800 hiyo inakuwa ni karne ya 19. Ikafanyika conference kubwa sana ya Majews, yani Wayahudi, conference kubwa sana kwamba wakadeclare sasa sisi inabidi tuwe na taifa letu. Pale ndo ndoto ikazaliwa ya kuwa na taifa lao, ndo hapo kitu kinaitwa Uzayoni, yani Zionism ikafanyaje, ikawa imezaliwa.
Uzayuni.
Uzayuni ni movement ile, ni movement ya kuwa na taifa lao, yani ni harakati ya kuwa na taifa lao. Sasa Uzayuni unavyozaliwa ndo akaanza option kama hizo, akatoka pale akaenda kwa Ottoman, yani Ottoman Empire, akaenda Constantinople kuonana na mfalme. Wakati huo Ottoman Empire wana nguvu, lakini sasa ni Istanbul ya sasa hivi ya.
Si ndio Istanbul sasa hivi? Yeah. Yeah, ilikuwa inaitwa hivyo Constantinople.
Kwa hiyo watu wanavoonaga zile Ottoman sijui na nini, wanavyoona kipindi kile Ottoman wanapambana, wana ndoto ya kuja kuiangusha Constantinople, walifanikiwa, waliangusha. Ndo hapo sasa Constantinople wakaenda sasa, akaenda akakaa zaidi ya siku 11 akamwambia sisi tunataka tuinunue hii, mtupe kama tuikoloni, sisi tutawalipa deni lenu. Wakagomewa. Mfalme akasema si wapi hata kipande cha ardhi. Wakaswitch kwenye plan B. Plan B ilikuwa ni nini? Wakatoka pale wakaenda kule, wakawa wananunua vieneo vidogo vidogo. Wakishanunua vipande vidogo vidogo vya ardhi, wakikaa pale wananunua tena. Sasa baada ya kuwa wananunua vile vipande kidogo kidogo, wananunua kwa wale waliokuta wale, maana palikuwa pako chini ya wa Ottoman na Waarabu pale ambao walikuwa na nguvu. Baada ya kuwa wananunua vile, wakaanza kuwa drive wale wanawafukuza. Baadaye wakaanza kuweka military presence, wanajiimarisha, wanaandaa mifumo yao ya kijeshi. Na shida ni moja kwamba Waarabu wale ambao wale eneo walikuwa hawana unity. Wenyewe jamaa walikuja na unity, afu walikuja na pesa sana. Walikuwa wanakuwa funded paka na Rothschild family ilikuwa inawafund, na ndio maana tunaona mbeleni wakati Uingereza wanatoa sasa, wanasema sasa wataisupport, nadhani mwaka 1907, sio? Wanasema sasa tutaisupport State of Palestine,
Kwenye Balfour Declaration.
wanasema tutaisupport ili taifa. Sasa tunaona baada ya kusema vile kilichotokea, ile barua iliandikiwa Sir Rothschild, ambao kwa wasiofahamu
Huyu ni Marekani.
Myahudi wa Uingereza.
Russia. Au Mjiu. Ah, okay.
Rothschild family, ambao tunasema Rothschild family ni moja ya familia ambazo yani ni ile ni banking dynasty, yani
Ni loaded, wako na hela.
Of course.
wana hela sana, yani mifumo yote ya kibenki duniani, yani wale ndo na unaposema dynasty ina maana ni familia ambayo tangu miaka na miaka haijapotea. Atakufa, atafariki huyu, atakuja huyu, ni kama kina JP Morgan.
Okay.
Umeona?
Kama unadhani kina Elon Musk na Bill Gates wana hela, basi au kina Roth,
Sasa
Think again.
think twice.
Okay.
umeona? Sasa kilichokuja kutokea baada ya kuwa baada ya kuwa huyu kaandikiwa barua au akawa wameanza rasmi kujitanua hivyo, basi wakaenda wanajitanua wanajitanua mpaka ndo unaona eneo waliingia kwa mfumo mpaka eneo lao linakuwa kubwa. Alafu shida ikaja kutokea baada ya vita vya pili, vita vya kwanza vya dunia mwaka 1921. Watu wengi wanajua kwamba outcome ilikuwa ni kwamba Ujerumani alidondoka, lakini mbali na Ujerumani kudondoka, Ottoman Empire alifanyaje? Alidondoka. Alipodondoka Ottoman Empire, kama tunavyojua ile sheria moja ya sheria ambazo zilifanyika, kama sijakosea Versailles Treaty, waligawanya yale makoloni ikiwemo Tanzania, nani aligawanya kwa wale walioshinda. Sasa Palestina ikawa ni chini ya Uingereza. Na usisahau hiyo ndio Uingereza ambayo inaisupport Israeli iweze kuwa na eneo lao. Na sababu kubwa ya Waisraeli kutaka kukaa pale Palestina, wanasema ile ni ardhi yao ya ahadi walioahidiwa. Na wale wanaamini kwenye Uyahudi. Kuna dini tunaita tatu, Abrahamic religions, yani dini ambazo ukizitrace mizizi yake inarudi kuwa kwenye mizizi ya Ibrahim. Ukija kwenye Uislamu ni Nabii Ibrahim. Ukija kwenye Ukristo utamkuta Ibrahim. Ukija kwenye Uyahudi utamkuta Ibrahim. Na wenyewe wa Jews wanasema kwamba Judaism kwao Uyahudi ndio imani ya kwanza kabla hizi zote. Kwa hiyo Uyahudi wenyewe wana maintain, wanasema kabisa wanafuata like Torati, yani vile unavyoona kwenye Biblia inavyoelezea kwamba like kwamba kulikopo kuna yani kulikopo sijui kuna Torati like gano lile la kale nini, wao ndo wanafuata vile, wana Sabbath, siku ya Sabato wanapumzika. Na mbali na siku ya Sabato wanapumzika, wanafanya circumcision, wanafuata taratibu zote zile. Tofauti zinakopo tu ndogo ndogo. Wao hawaamini in Jesus Christ hivyo. Sasa kilichokuja kutokea, kwa nini ikazaliwa antisemitism iliyofanya mpaka Wayahudi wakawa wanaanzisha taifa lao? Sababu kubwa baada ya kuwa ile ina, yani ni oldest antisemitism, yani chuki ambayo ni ya zamani sana. Na hii chuki ilizaliwa na dini. Chuki hii ilizaliwa na dini kwa sababu gani? Christianity ilijengeka fikra kwamba Wayahudi ndio waliomchoma Yesu. Yaani Yesu sababu ya kuuliwa waliomuua ni Wayahudi. Lakini kiukweli sisi wote tunafahamu sasa hivi sio hivyo. Kwa sasa hivi tunajua, ila kwa kipindi hicho sasa, hiyo karne ambazo tunaongelea ni karne za zamani. Kwa kipindi hicho ilikuwa inasema kwamba ukiangalia miaka kama mwaka 400 huko mwaka 500, unaona ni zamani sana, karne ya 7, karne ya 6, karne ya 7, kwamba sababu ya Yesu kuuliwa ilikuwa inasemekana ni nani? Ni Wayahudi. Kwa hiyo watu wakawa na chuki. Kwa hiyo kila kilichokuwa kikitokea, nani kaua, imetokea ugonjwa, Wayahudi. Nani kaua, imetokea ugonjwa, Wayahudi. Na chanzo cha Wayahudi kuondoka kwenye ile ardhi ya Palestina, kwa watu wasiofahamu, kuna vitu vingi sana. Baada ya kuwa umedondoka ile golden era yao ya King David, King Solomon, ule yani golden era ni muda ambao wao walikopo, yani ndo wana, yani jamii yao imeshamiri. Ile kingdom ilivyodondoka sasa. Baada ya kuwa imedondoka, kulikuja tawala hapo mbalimbali, kulikuja Babylonians, karne ya ilikuja Babylonians mwaka 63 before Christ, 63 BC. Wakaja Ottoman Empire, lakini before kulikopo kuna Roman Empire, lakini kulikopo kuna Persians. Persians ndo hao wa Iran. Jina lao la miaka hiyo ni Persians. Unaweza ukaona kuna movie ile, kama sijakosea, inakuwa ni 300.
300.
Unaona yule mfalme, wale ndo ma Persians walikuwa wanajeshi wako very strong miaka hiyo.
Kiswahili tunaitwa mafursi.
Sasa kilichokuja kutokea sasa, hizi kila ufalme ulivyokuwa unaingia, yani kila empire ilivyokuwa inaingia ilikuwa ina, yani lazima hao majuzi lazima iwabane waondoke. Umeona? Mpaka mara ya mwisho mwaka 1500 sasa ndo Palestina inakuja inaanguka chini ya mikono ya 1513. Ottoman Empire inakuwa established. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona ilikopo ni mwendo. Sababu kubwa hii ya hii Semitism ni dini, kwamba wanaamini hivyo, lakini kanisa baadaye ilikuja ikarekebisha.
Ikasema kwamba hawa sio sababu. Mwaka tunaona papa mwaka 1900 kama na ngapi hivi na 10 na 80 Papa John Paul alienda akafuta yeye akasema Wayahudi sio waliohusika, na baadaye ilishajulikana kwamba ile ilikuwa ni propaganda tu, umeona. Lakini hiyo ndio sababu kubwa ya chuki na Wayahudi kuuliwa. Na tunaona Hitler alikuwa na chuki zake binafsi, akasema hawa ndio sababu ya kutusababishia sisi tushindwe vita, tushindwe vita vya kwanza vya dunia. Na Hitler aliwaua zaidi ya Wayahudi milioni 6 ambao wataalamu wanakuambia ndo the darkest chapters za history. Yani ukifuatilia historia ya binadamu ndo kipindi ambacho ilikuwa ambacho kuna yani kiza kiligubikwa. Kwa
Ambayo ni double standard, lakini nitagusia kwa mbele.
sawa, hamna shida, imark hiyo ile tutaelezea. Sasa kilichokuja kutokea kama hawa mabwana wamesharudi huku, wamekaa, wamesettle, wanaanza kudevelop pale, wanakuwa. Uingereza ambaye yuko in favor na wao wamekuja wakakua kwa mfumo huo. Ile ikaenda paka miaka ya ikaenda paka ndo zikaanza hizo vita sasa, ikaanza hii vita vya kwanza nimeelezea paka mwaka 1948, ikaanza vita hivi vya kwanza 1948, nchi tano za Arab, Israeli akashinda. Alivyoshinda Israeli ile sasa, kama unavyojua anayeshinda anakuwa na nguvu zaidi, akawa na nguvu zaidi. Ikaja ikaenda vile Waarabu hapo kwenye hiyo tu vita hiyo mwaka 1948 Nakba, walitolewa zaidi ya Waarabu 700,000 kwenye makazi yao, zaidi ya Waarabu 700,000. Nasema Waarabu kwa sababu ndo kabila, ndo natives za pale walivyokuwa watu ambao wako maeneo yale, na hata lugha wanaongea ni Kiarabu. Aya, unakuja tena unakaa mpaka mwaka 1967. 1967 inakuja inapigana vita vya pili ambavyo tunasema ni Naksa, vita vya siku sita, si ndio?
Six Day War.
Six Day War. Anakuja kushinda. Sasa hapo tena aliposhinda ndo Yom Kippur.
Yom Kippur,
Hapo alipokuja kushinda ndo akachukua eneo kubwa. Akachukua eneo kubwa sana. Yaani yale yote akachukua Golan Heights, akachukua Sinai, ambao baadaye akarudisha Sinai, Golan Heights mpaka leo anashikilia.
Golan Heights, Sinai.
Umeona? Sasa baada ya pale kwa karudisha, migogoro ukawa inaendelea ile ile. Yaani ni migogoro juu ya migogoro, migogoro juu ya migogoro. Na kitu kingine ambacho kimekuwa kinajijenga muda wote huu ni chuki. Kwa sababu mtoto, angalia miaka yote tangu hii, mtoto anazaliwa anaona kuna vita. Kwa hiyo yule Hamas anatengenezwaje? Hamas anatengenezwa pale ambapo anaona babake amekufa. Hajazaliwa Hamas, ila kaona babake amekufa anasema hapana, na mimi lazima nipambane. Kwa hiyo kuna ile revenge cycle inaendelea. Ndio maana mwisho wa siku tunasema kuwa kuna two state solution. Ndio maana hao waliwasema katika kitu ambacho walikisema hawa viongozi wa hizi nchi, kitu ambacho walikisema wanaona kwamba rais hawana imani tena na Benjamin Netanyahu.
Ireland, Hispania na Norway.
Wanaona hana plan ya amani, na isieleweke vibaya. Wao wamefanya hivi kwa sababu ya nini? Wamefanya hivi sababu ya amani. Lakini tukumbuke hao hao wanaosema hivyo, na ili watu walifahamu, hao hao wanaosema hivi ndio ambao waliowaua Wayahudi. Hapakuwa na mtu wa Middle East hata mmoja aliowaua Wayahudi. Chuki ya Wayahudi na au na wasema milioni 6 sijui waliuliwa na Ujerumani, kuna 70,000 waliuliwa na kuna Wayahudi 70,000 let's say, 30,000 mpaka 70 waliuliwa Urusi. Kwa sababu idadi kubwa naweza nikaelezea walivyokuwa wamesambaa hawa walivyokuwa wamesambaa tunasema Wayahudi kwa kipindi hicho. Sasa karne ya 18, karne ya 19. Ukienda Poland walikuwa wengi, walikuwa zaidi ya milioni 3. Ujerumani walikuwa wa kutosha. Ukija hapa Urusi walikuwa wa kutosha. Yani walikuwa wako spread kiasi hicho. Kwa hiyo sasa wale mawaziri hawa, tunarudi kwa mawaziri watatu, point yao wenyewe walisema kwamba hawanaona hana Benjamin Netanyahu hana clear plan. Umeona? Kwa hiyo solution yao ni wanachotaka ambao wenyewe wakaona kuitambua huku ni kwa ajili ya amani. Lakini kwa mimi ninavyoona, nitarudi baadaye kuelezea, ataongea na Sma, mimi nitarudi kuelezea hii two state solution imekaaje na ilikuwaje, lakini na imani kwa hii historia fupi kidogo ambayo nimeelezea, kama kuna kitu nitakuwa nimekiacha, kwa sababu historia ni kubwa sana, nimejaribu tu kuisimplify, kuelezea kwa muda mchache.
Yeah.
Nadhani na Sma naye atakazia sehemu ambazo labda nimesahau, alafu mimi nitarudi tena kuelezea hii two state solution imekaaje.
Okay.
Kama alivyosema Ali, hii historia ni ndefu sana, na uzuri ni kwamba mimi nishatengeneza makala part 1 na part 2 in details Kuweka ushahidi na mtiririko wa events upo SNS. Kwa mtu ambaye anataka kuingia in details unaweza ukaingia katika ile ni playlist ya Israel na mgogoro wa Israel na playlist ile ya Israel na Palestina, si ndio?
Yeah.
Yes, kwa ukiingia SNS nilielezea, utakuta nimeandika A to Z ya mgogoro wa Israel na Palestina, na nilianzia miaka 3000 tangia enzi za Ibrahim au Abraham alayhi salam mpaka tulivyofika. Na hii mada iko very sensitive kwa sababu iko attached na imani. So iko very sensitive na ni ngumu sana kuiangalia katika uhalisia wake. Ila kitu ambacho nataka niongelee ni kwamba huu mgogoro sio wa kiimani, na vitu vingi amevielezea Ali, mimi nitaongelea vitu ambavyo ni tofauti. Kwanza inatakiwa tujue aina ya Mayahudi, kwa sababu sio Mayahudi wote wako pamoja au ni kitu kimoja. Kuna watu kama Ashkenazi Jews, na Zionism sio dini, ila imefunikwa na walioitengeneza. Huyo Theodor Herzl mwenyewe alikuwa ni atheist, alikuwa ni mtu ambaye haamini dini. Lakini na ndo maana sasa, ndo maana nasema lazima ukiingia, lazima utajikuta unaingia kwenye mambo ya dini kidogo. Israel au Palestina kwa jina lolote ambalo mtu atapenda kuliita, ni sehemu ambayo imekutanisha the Abrahamic religions, au kama alivyosema dini au imani za Abraham. Kuna Waislamu, kuna Wakristo na kuna Wayahudi. Na ukweli wa mambo ni kwamba Palestina, japokuwa asilimia kubwa ya lugha wanaongea ni Kiarabu, kutokana na historia ya kutawaliwa especially kipindi cha kati, lakini Waislamu, Wakristo na Wayahudi wamekuwa wanaishi kwa amani sana mpaka kufikia kabla ya 1948, kabla ya kufikia ile ilivyoanza, au kirudi nyuma kidogo mpaka 1909 baada ya kuanguka, baada ya World War I na kuanguka Ottoman Empire. Kwa hiyo Waislamu, Wakristo na Wayahudi walikuwa wanaishi pamoja na wanashirikiana kiasi kwamba Myahudi anamchukua Mwislamu amtunzie mtoto wake, Mkristo anamchukua Myahudi amtunzie mtoto wake. Walikuwa wanashirikiana, walikuwa na uhusiano mzuri, walikuwa wanaishi wote kwa amani, na kila mmoja alikuwa anaheshimu dini ya mwenzie. Holy Sepulchre ni kanisa ambalo linajulikana na ndo inasemekana alipozaliwa Nabii Isa au Yoshua au Yesu alayhi salam. Lipo ndani ya eneo ambalo linajulikana kama Palestina. Kuna ukiingia Jerusalem, sehemu zote walikuwa wanashirikiana Wayahudi, Waislamu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo natamani sana watu waelewe kwamba hivi vita sio vya kidini, japokuwa vimetengenezwa kwa sababu ya kidini. And kuna vitu ambavyo umegusia hapa Bwana Sky, ukasema swali, kuna swali hapo uliuliza. Unajua hivi vitu hii issue iko very complex mpaka vitu vingine vinakuwa nani,
Tuko kwenye history bado. Maana nilisoma tu uamuzi wa hizi nchi tatu kuitambua.
tuko kwenye kuitambua. Okay, nianzie kwanza hapo. So kwanza, moja ya vitu ambavyo vimeipa uzito hii, ikumbuke hizo ni nchi tatu, lakini kabla ya pale kuna nchi 143 ambazo tayari zinaitambua Palestina, lakini ukijumlisha na hizi nchi tatu zinakuja zinakuwa ni nchi 146 ambazo ni za UN. Ila pia aina ya utambuaji pia umeleta uzito. Unajua zinapokuwa tofauti, Finland ingeitambua peke yake, Spain ingeitambua peke yake, na nchi ya tatu ingeitambua peke yake, lakini kukutana pa watatu na wakatoa statement ya pamoja pia imeipa uzito. Na Spain ina play a very important part. Ali kaongelea, na hichi ndo vitu ambavyo narudia tena nasema kwamba hivi vita ni vya kisiasa na sio vya kidini. Katika sehemu ambayo wameteswa sana Jews, Wayahudi, ni Europe. Europe wameteswa sana, wameuliwa sana. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa the Hispanic Inquisition, wameuawa sana nani. Na kipindi cha nyuma
Faransa.
Ukristo ulikuwa una nguvu. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba Wayahudi ndio waliomuua Yesu ilipelekea kwamba kukawa kuna chuki kati ya Waislamu na Wakristo. Lakini Kuna Spanish Inquisition 1 ambayo walikuwa na uawa pale walikuwa ni Wayahudi, then ikaja Spanish Inquisition 2 ambao walikuwa na uawa walikuwa ni Waislamu baada ya kuanguka kwa Ottoman Empire. So ukija ukiangalia, na hata alianzisha Hamas Yasin, na hii clip nitakutumia, unaweza kaituma, akasema sisi hatuna ugomvi na Wayahudi, tunashirikiana nao na tumekuwa tunashirikiana nao na tumekuwa tunaishi nao, lakini issue inayokuja ni kudefend maeneo yetu na mali yetu. Leo haijalishi iwe ni, anasema kwa maneno yake, iwe ni Muislamu, iwe ni Mwarabu, iwe ni mtu yoyote, atakapokuja na kuanza kuvamia mali yangu na ardhi yangu na kunitoa na kuua watu wangu, nitagomba, nitajibu mapigo. Kuna waziri mkuu aliyekuwa waziri mkuu wa kike wa Israel, naomba nisaidie kusearch, alikuwa ni wa kike, akasema mimi ni Mpalestina na nimekulia Palestina. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba walikuwa na kitu kimoja. Moja ya sababu ambayo Netanyahu na serikali yake hawataki two state solution ni kwamba kwanza wao wanasema kwamba hakukuwa kuna Palestina. Walipokuja walikuta ni eneo tu la wazi lipo lipo tu. Kwa hiyo wakaja wao na kuanza kuchukua. Kwa hiyo mgogoro ni mrefu na nimeshauongea.
Anaitwa Golda Meir.
Yes, Golda Meir. Kuna clip yake ukipata nafasi unaweza ukasearch YouTube. Anasema mimi ni Mpalestina na nimeishi hapa na nimekulia hapa. Kwa hiyo utakuja matatizo ya huu mgogoro umeanza tuseme 1949 rasmi, lakini ulianza baada ya World War 1 ambayo ni let's say 1909 ndo ilipoanza ile Zionist, ilipoanza Zionism movement, ndo matatizo ya kabla ya pale wamekuwa wanaishi kwa amani sana, na kabla ya pale Waislamu, Wakristo na Wayahudi wamekuwa wanashirikiana na kila mmoja anafanya ibada yake na watu wanashirikiana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia ningependa sana kuwafungua watu, kwa sababu historia mimi nishaiongelea A to Z na ipo YouTube, mtu ambaye anataka anaweza akaenda kuiangalia, lakini ningependa sana watu waelewe na waelewe kwamba imetengenezwa kama ni mgogoro wa kidini wa kiimani, lakini in reality sio mgogoro wa kidini wa kiimani. Na kingine kwa kumalizia ni kwamba Netanyahu na serikali yake, unajua waliofanya hivi wamekuja kugundua kwamba Netanyahu na serikali yake hawana nia ya kutaka amani, ndio maana hata wao wameitambua. Lakini mapa aliyoonyesha kwenye UN inaonyesha ndo ule usemi wao unasema from the river to the sea. Israeli yao ambao wanaitambua wao itaenda itachukua maeneo ya Iraq, itaenda itachukua maeneo ya Saudi Arabia, itakuja huku mpaka from the river to the sea. Kwa hiyo ndo eneo na hiyo ndo target yao. Kwa hiyo sasa hivi wanaenda na baadhi ya maeneo, lakini at the end of the day issue iko very complex, na mimi inanisikitisha kwa sababu hali haikutakiwa kuwa hivi. Na ukirudi tu miaka kadhaa, kama nilivyosema 1909 walikuwa wanaishi wote kwa pamoja, Waislamu, Wakristo na Wayahudi, na walikuwa wanashirikiana, walikuwa wana amani. Na actually khalifa wa Kiislamu Omar bin Khattab alipoenda kuichukua Jerusalem, alipofika akapokelewa, akauliza, baada ya kuona akakuta sinagogi la Kikristo la Yahudi limejaa takataka. Akatoka yeye binafsi akaenda akalisafisha, alafu akauliza wako wapi Mayahudi? Akaambia ukirudi kwenye historia utakuta kuna Byzantine Empire na zingine, kuna Roman Empire ilimtuma mmoja wa majenerali wake katili sana. Kulikuwa kuna uprising, lakini pia tuelewe Mayahudi ni watu ambao wamekuwa watata sana, kama mnavyojua, hata mkifuata kwenye Biblia, kwenye Qur'an na nani, kulikuwa kuna utata. Hata mitume, Nabii Musa alipata shida nao, Nabii Ibrahim alipata shida nao na wengine. Kwa hiyo walikuja wakaleta utata kwa Roman Empire na wakafanya renegade, wakafanya uasi. Roman Empire ikamtuma mmoja wa majenerali wao Titus, ambaye alikuwa katili sana, akaenda akaicrush hiyo nani, alafu akawafukuza watoke pale Jerusalem, watoke nani. Alipokuja Umar bin Khattab akauliza, akasema nendeni kawatafute Wayahudi wanatakiini haki yao na wanatakiwa wawe hapa. Kulikuwa kuna makasisi ambao wako pale, ikafika muda wa swala, wakamwambia ingia usali katika kanisa. Akasema hapana, nahofia nikienda nikiswali katika hili kanisa watu watakuja baada yangu watasema no, ili ni eneo la Waislamu. Kwa hiyo wakatafsiri tofauti. Wa pili aliyekuja kuifungua Nani kwa mara ya pili, jina anamuita nani ambaye alikuja kufungua, jina limenitoka. Same thing, aliandika kwa maandishi kwamba Wayahudi wanatakiwa waheshimiwe, wana maeneo yao ambayo ni haki yao na wanatakiwa wakae pale. Na mpaka leo hii tunaongea, leo hii kulikuwa kuna mgogoro kati ya baadhi ya Wakristo na kati ya madhehebu ya Kikristo. Hivyo unajua Holy Sepulchre, ufunguo wa hilo kanisa for 1,000 years, kwa miaka 1000 umeshikiliwa na Muislamu, na kila siku anaenda anafungua, anasafisha. Waislamu, Wakristo na Wayahudi wanaenda wanafanya ibada zao pale. Kwa hiyo mimi my point, kwa bahati mbaya watu watasema naleta udini, lakini nachotaka kuwafungua watu macho kwamba hivi vitu sio vya kiimani, vimekuja hivi karibuni. Waislamu, Wayahudi na Wakristo wamekuwa wanaishi pale for years kwa amani kabisa. Chini ya Ottoman Empire ndo anaita the golden era of the Jews, ndo kipindi ambacho walishamiri majews walikuwa na biashara zao na utajiri wao waliupatia enzi hizo. Kwa hiyo at the end of the day mimi historia nimeshaielewesha kwenye maka A to Z ya vita, mgogoro wa Israel na Palestina tangia Abrahamu mpaka tulipofikia. Ila nachotaka kujua na nachotaka kuwafungua macho kuanzia Waislamu ambao wanauelewa tofauti, kuanzia ndugu zangu wa Kristo na pamoja na Wayahudi, kwamba huu mgogoro sio wa kiimani, bali wanatakiwa waelewe kwamba ni Zionism ambayo ilitengenezwa na Theodor Herzl ambaye ndo aliyotengeneza hii haya yote, wakatumia mfuniko wa dini kuja kuleta mpasuko, lakini sio hali halisi. Mimi binafsi ni kitu ambacho kinaniuma na nataka kama vile Tanzania si tuna Waislamu na tuna Wakristo. Mimi baba mwenye nyumba yangu ni Mkristo, majirani zangu ni Waislamu, Wakristo, shule tunasoma watu, wewe Sky ni Mkristo, mimi ni Muislamu, si tunashirikiana vizuri, hakujawahi kuwa kuna matatizo. Inapoleta chokochoko lazima tujue hizi historia ili tuweze kurudisha kurepel hivi vitu. Leo hii mtu akija kusema no, Waislamu wanachuki na Wakristo, Waislamu Wakristo wanachuki na Waislamu, tunairepel kwa sababu the reality sio hivyo. The reality ni kwamba tumekuwa tuna coexist kwa amani kwa pamoja, na hicho ni kitu ambacho naomba natamani sana watu waelewe. Ila kwenye historia Ali ameelewesha sasa hivi, ila watu wakienda kwenye A to Z ya mgogoro wa Israel na Palestina wataikuta pale.
Zipo
Kwanza kabisa Sma kagusia hapa, lakini nataka niliweke hilo clear kidogo. Kihistoria tukirudi nyuma ili watu wafahamu kwamba hawa wajuzi, yani wale wa huu mgogoro, kwanza ni mgogoro ambao unaanza miaka 1000 before Christ. Yani kabla Yesu hajazaliwa tunaanza miaka 1000. Alafu tunatakiwa tujue kitu kimoja. Hii miaka ambayo tunaihesabu hii after death, yani Anno Domini, hii after death ambayo ndo tunatumia sasa hivi mwaka wa kwanza mpaka sasa hivi tupo mwaka 2023. Hii ya nyuma sasa ilikuwa inaanza 1000 inapungua. Inaanza 1000 unakuja mwaka badala ya kwenda mwaka 1000 na yani inaisha, haiongezeki.
mpaka inaisha.
Sasa hivi inaongezeka, yenyewe ilikuwa inaisha 1000, ina maana itarudi 999, 998 mpaka hivyo. Kwa hiyo sasa maana yangu ni nini? Huu mgogoro umeanza tangu Yesu mwenyewe hajazaliwa. I mean, hawa wajuzi ina maana Wayahudi walikuwepo kabla Yesu hajazaliwa mwenyewe. Sasa hizi nilisema pale hizi falme mbalimbali, Roman Empire nikaelezea, mbali na Roman Empire nikaelezea Persians, nikaelezea kwa mfano Byzantine, umeona.
Persian, Byzantine walikuja.
Lakini baada ya kuja tunasema kwanza hii hawa Jews walikuwa wanatumika pia kisiasa. Kikitokea kitu chochote kibaya, viongozi wanalaumu mvua haijanyesha, hii sababu ya mkosi ni majews. Ndio maana nikasema kuna imani mbovu iliingizwa, ndio maana kanisa baadaye ilibidi kukanusha kwamba maana ilifichwa, Romans ndo waliomuua, waliomcrucify, yani waliomsulubisha tunasema Jesus Christ, si ndio? Sasa hawa ambao walimsulubisha Jesus Christ wenyewe walikwepa ule msalaba, ile lawama. Kisiasa ile lawama wakairudisha nani? Kwa hawa wananili wa Romans. Na kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Emperor Constantine, yani mfalme Constantine, ambaye alitawala kati ya miaka 300 kama miaka 312, yani karne ya 4. Na huyu ndio jina likawa linaitwa Constantinople. Ile Constantinople ni sababu ya huyu mfalme Constantine. Huyu mwaka miaka 300 kama na 16 hivi alikuwa baptized Yani Romans hawakuwa wanaamini kwenye Christianity. Nadhani hata Christians mnafahamu, hawakuwa wanaamini kwenye Christianity kwa sababu si inaonekana hata kwenye ile nini wale wao walikuwa wanakuwa preached, wanakuwa wanahubiriwa, hawataki. Sasa huyu mfalme Constantine amekuja anakuwa Christian mwaka huu 316, na hiyo ndio ikazidisha nguvu zaidi ya kuwasulubisha hawa Majews, yani hawa Wayahudi. Wao Wayahudi waka unaona kwenye Roman Empire wengi wakawa wanauliwa, wanafanyaje, inabidi waondoke. Sma akagusia. Kuna kitu uligusia ukasema kwamba kuna mfalme aliwaua wa Romans. Ukija hata kwa Babylonians, wakati wa utawala wa Babylonians, hawa Jews walitaka kama ile kurevolt. Uliongelea kama revolt. Ile revolt yote ambayo walikuwa wakifanya ilikuwa ina, kwa sababu wale viongozi wa pale ambao walikuwa wanatawala wa Jews walikuwa wanaona kama threat. Na wa mwisho kabisa kwenye historia ambaye aliwaua kwa wingi, ndio nimesema ni nani? Ni Adolf Hitler. Ndo aliyewaua kwa wingi sana. Na yeye kwa sababu aliwaua nimesema zaidi ya milioni 6. Kwa hiyo sasa ndo hapo unaona kina Theodor Herzl hawa, Herzl wenyewe walianzisha hii movement, ndo kama hivyo mpaka ikafikia hivi kwa nilivyo summarize history. Kwa hiyo ieleweke hivyo.
Na hiyo nani, naomba nigusie hapo, nilikuwa nimesahau kuigusia issue ya wanasema one of the darkest time in history ni kuuawa kwa Majews.
Okay.
Of course, waliuawa wengi na waliuawa kikatili kwenye mambo ya gesi na vitu kama hivyo. Ila mimi napingana na hilo, na hii ndo moja ya double standards ambayo siku zote DJ Sma anapinga. Katika watu ambao waliua watu vibaya sana ni King Leopold wa pili. Aliua inasemekana wa Kongo kati ya milioni 10 mpaka 20, kwa sababu hakukuwa hata kuna uwezo back then wa kufanya statistics, na aliua kiasi kwamba kuna baadhi ya makabila yalitoweka. So ieleweke kwamba leo hii wanamweka Hitler ndo mtu katili zaidi duniani na kuto kumtaja, wanajitahidi wasimtaje King Leopold the Second, lakini huyo ni mtu ambaye nasema ni katili zaidi ya Hitler. Ila kwenye issue ya Hitler, na hii ni kwamba sijapataga nafasi tu kuiongelea, ila Hitler alikuwa kwenye ndio maana nimeongelea kuna aina ya Jews. Hitler alikuwa ni supporter wa Jews, ila kati ya hao Jews kuna baadhi ya majews ambao walikuwa hawasupport movement ya Jews. Hao ndo ambao Hitler alikuwa anawaua, hakuwa majews wote. Na nitakuja siku nitaitengenezea makala yake vizuri kwa ushahidi ambao mimi najulikana, nikija nakuja na facts. Hiyo ni ya siku nyingine, lakini na ndio maana kuna kipindi hata katika hiyo nani A to Z nilionyesha kwamba jinsi Hitler alivyokuwa na support baadhi ya meli kwenda kuwapeleka katika baadhi ya makoloni ya Mjerumani. Ila ninachotaka ku make point kwamba inatengenezwa kwamba the darkest history, the darkest time in history ni kuuawa Wayahudi wale Schwartz na sehemu nyingine. Naunga mkono, ila kwangu mimi nasema ni double standard kwa sababu Leopold aliua Waafrika wengi zaidi, ila kwa vile Waafrika,
Si ndio nakuja yale yale ya Afrika.
Colonialism, yani colonialism haiachwi.
yes, sisi hana thamani,
Mwafrika yeye akifa ana thamani.
Bado
Yeah.
yes, na sisi tunaambiwa tusahau, lakini mpaka kesho hakuna sehemu kwanza kukataa Holocaust.
Kwa sababu hata ukigugu hapo na inasema tu.
Lakini sasa mimi na
Yeah. King Leopold ameua
Inaonesha
colonialism haiwezi ikaachwa.
wangapi?
Yaani colonialism haiwezi ikaachwa kwa sababu mbali na hiyo unayosema kulikuwa kuna Nama and Herero uprising Namibia, watu walikufa wengi. Ile ni genocide. Sasa hivi tunaongelea Israeli, pale walikufa malaki. Na kipindi ile population haikuwa kubwa. Achana na hao Nama and Herero, unakuja Maji Maji. Ile nayo ni ilikuwa ni genocide. Pale walikufa watu wengi na ndo the oldest genocide, yani zile genocide za kwanza kwanza.
Unasema Hitler aliua wangapi?
Milioni 6.
Yeye huyu inasemekana milioni 10 mpaka 15.
Milioni 10. Ya, milioni 10 mpaka 15.
Yes, na statistic nyingine zinaonesha 10 mpaka 20.
Wa Kongo mpaka 20.
Na kuna makala ambayo pia nimeyatengeneza yapo SNS, ni 3 part.
Yeah.
Nimekuwekea ushahidi ambao ukiangalia mpaka unasisimka jinsi walivyokuwa na wakata sio kuua tu, ila ulikuwa ni ukatili. Nadhani hata Hitler hakufanya ukatili ule kwa Yahudi kama waliokuwa wanafanyiwa wa Kongo na serikali ya Belgium. Wanakatwa mikono, yani ukiangalia zile picha mpaka unasikitika. Kuna moja anyway,
Yaani maana yake kwa wenzetu Mwafrika akifa ni tofauti na mzungu akifa.
Yani
yes.
Yeah, thamani iko tofauti kidogo.
Na sio tu wameiweka mpaka kwenye sheria, ni kosa la kimataifa kudeny the Holocaust, kusema kwamba haikutokea Holocaust.
Yeah.
Lakini Kwa nini isingekuwa the same thing kwamba iwekwe yes na huku?
Kwa hii.
Umeona? Kwa sababu alikataja kuna wengine, lakini kwa idadi hakuna watu ambao wameua watu wengi. Of course kuna ambaye kawazidi wote, ambaye ni Mao Zedong wa China, ndo aliua watu inasema mpaka 40.
Sio nanili. Sio Genghis Khan. Huyo Genghis Khan huyo alikuwa na habari nyingine kabisa.
Yupi huyo?
Genghis Khan.
Mtuelewesheni.
Genghis Khan alikuwa ni jenerali wa yani ndo one of the biggest generals, yani Mamongos.
Mongols,
Watu wanaangaliaga Ottoman.
Wapi, nchi gani?
Mongolia
Mongolia. Yani Mongolia ilivyoanza ilikuwa tu ni mtu yani huyo jamaa alianza from ali rise kwa kuwaunganisha yale makabila karibu na China, lile eneo la
Okay.
ni west huko.
Mongolia karibu na China. Alikuja akadondosha hizo sijui falme zote za China muda ule, sijui Qing, sijui Khan, akadondosha, akapiga, akaja akadondosha, akaja akadondosha mpaka huku Iraki.
One of the biggest empires,
Muda huo ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa nini? Mji wake mkuu nimeusahau, Baghdad muda huo akaidondosha. Na yule jamaa alikuwa anaua, anaweza akaua yani hivi akifika kila mwanajeshi anapewa labda watu 50, auwe watu 50. Na katika jeshi zima unakuta kuna watu kama kuna watu hata labda wanajeshi wake alikuwa anakaa na wanajeshi 300,000, 200,000. Yule jamaa ni hatari sana na hakuwahi kupoteza vita mpaka
Ye inasemekana aliua wangapi?
yeye nanili
Genghis Khan.
Idadi.
wengi sana hapo unaweza kaangalia wengi sana, yani mamilioni.
Search hapa, nakumbuka nani. Na hapo umetaja, mimi mtu ambaye nimesoma dini yangu ya Kiislamu, one of the darkest times kwenye literature ya Kiislamu, katika elimu ya Kiislamu ni Genghis Khan alivyoingia Baghdad.
Ali destroy kila kitu pale.
Kuna mto ule alichukua vitabu vya kidini vya Baghdad vingi kiasi kwamba akavitupa kwenye mto. Mto maji yake akageuka akawa meusi kutokana na wino.
Wino yule jamaa alikuwa akifika pale
Jamaa alikuwa ni katili. Kwanza he doesn't take prisoners of war.
achukui wa wanawake sijui watu ambao watamslow down anaua. Alafu alivyofika pale, kwa mfano unasemea Baghdad, yeye alikuwa akifika sehemu anachukua mainjinia. Ukiwa engineer au mtu na ujuzi wote wa kijeshi na nini.
Huyo jamaa alikuwa ni hatari.
Yeah.
Kwa hiyo tumejaribu tu kuongelea in history kwamba haya matukio ya mauaji yalikuwa yanaendaje.
Okay.
Huyo Genghis Khan ni habari nyingine.
Na kama kuna taifa au empire ambayo isingetakiwa kudondoka, ilikuwa inaitwa the Mongol Empire. Ilitakiwa isidondoke kutokana na ubora wa jeshi lake, lakini ukatili wake na hofu ambayo watu walikuwa nayo. And ndo maana unajua, yani hii kuna kitu kinaitwa domino effects. Ukigusa utaenda utaenda utaenda. Mrusi katika watu ambao walipambana pia na Mongol ni hiyo. Kwa hiyo kuna historia ndefu sana, na ndio maana yani Mrusi kapigana vita vingi sana, katawaliwa, kajikomboa, ameenda back and forth na vitu kama hivyo. Mmoja wa watu ambao walipambana nao ni hao kina ni Genghis Khan.
I think nitampa kazi Frank aandae waweze kumfahamu Genghis Khan.
Yes. Yes. Genghis Khan.
Yeah, itakuwa nzuri sana.
Bonge moja idea. Na imani wanafuse watafaidika sana.
Wata enjoy.
Kaka Sky, habari na wana GPS wote, Sma pamoja na Masubi pia nawapata vizuri. Kwanza hili swala la kuhusiana na uhalali au hadhi ya taifa la Palestina, kwa msingi wa kwamba je, Palestina inakuwa regarded vipi kimataifa kwamba ni nchi ama sio nchi, na hili swali la statehood ya Palestina ambalo limekuwepo kwa muda mrefu, nalizungumzia vipi? Watu wengi tumekuwa tukishuhudia vurugu au tunasema labda kutokuwepo na maelewano kwa muda mrefu sana kati ya taifa la Israel na Palestina, na wengi hatufahamu hasa chanzo cha mgogoro baina ya pande hizi mbili ambazo zimekuwa kwa muda mrefu, karibu miaka 40 sasa hivi tunavyozungumza. Kumekuwa na mvutano, kumekuwa na vita, kumekuwa na mapigano, kumekuwa na mauaji mengi sana hapo katikati kwa kipindi hicho chote cha takribani miaka 40. Lakini kimsingi tunapoizungumzia Palestina tunatakiwa tuanze kuiangalia Palestina kabla ya mwaka 1948, kwa sababu mgogoro mkubwa na vurugu nyingi na vita na mapigano mengi kati ya Palestina au Waisraeli na Wapalestina yanaweza, wengi tunaweza tukaanza kuya account kuanzia mwaka 1948 ambapo taifa la Israel lilijideclare au lilijitangazia yani kama establishment ya taifa lao kwamba ndipo limezaliwa na wao wenyewe kudeclare sasa kama Waisraeli kwamba hili ni taifa huru na vitu kama hivyo. So lakini kabla ya mwaka 1948 tunatakiwa turudi nyuma kwamba taifa la Palestina kwa miaka takribani 400 lilikuwa likitawaliwa na Ottoman Empire. Sasa watu wengi wanaweza wasielewe. Ottoman Empire ni empire ambayo ilikuwepo hasa kwenye eneo hilo la Palestina. Of course ilikuwa inatawala na maeneo mengine, lakini kwenye eneo hili tunalozungumzia la ardhi ya Palestina ni lilikuwepo kwa miaka takribani 400 na kitu, toka mwaka 1516 mpaka mwaka 1918 ambapo Ottoman Empire walikuwa defeated kwenye vita ya kwanza ya dunia na ile kundi la Uingereza na nchi nyingine ambazo zilikuwa zinashirikiana, the Allied, tunasema ile Allied Alliance ambayo ilikuwa iko chini pia na Mwingereza na Mfaransa pia alikuwepo. Kwa hiyo hii vita ya kwanza ya dunia ilipokwisha, kwa sababu hawa Ottoman Empire wao waliitawala Palestina kwa miaka 400, ambapo na wao before huko nyuma kabisa waishapita pia. Kuna wakati wa Roma pia wameshawahi kuwepo pale. Babylonian, watu tusha kusikia ufalme wa Babylonian chini ya mfalme Nebukadreza. Kwa hiyo kulikuwa kuna kingdoms nyingi, kwa sababu zamani mfumo ulikuwa ile ni kuconquer, yani watu wanapigana vita kama hizi kingdoms za ufalme, and then mtu akichukua lile eneo analiconquer. Kwa hiyo baadaye the last time ndo walikuja hawa Ottoman. Sasa baada ya Ottoman kuwa wamepigwa na Waingereza, ndipo ambapo British rule ilikuwa established pale Palestina. Na British rule kwa maana chini ya Mwingereza, wao walichukua mandate ya kuliongoza au kulisimamia taifa la Israeli kwa kupewa au kwa kukasimishwa madaraka au mamlaka hayo na iliyokuwa League of Nations ambayo baadaye ilikuja kubadilika kuwa United Nations. Kwa hiyo miaka ya 1918 baada ya vita ya kwanza dunia kuisha, hawa Waingereza walikuwepo pale mpaka mwaka 1948. Na kimsingi wakati Waingereza wapo pale, asilimia kubwa ya watu waliokuwepo pale Palestina walikuwa ni asilimia zaidi ya 70 walikuwa ni Waislamu, wakifuatiwa na Wayahudi ambao walikuwa ni kama asilimia 20 na kitu, kama 28, and then asilimia less than 10% walikuwa ni Wakristo na watu wengine. Kwa hiyo wakati Mwingereza anaendelea kupigana ile vita ya kwanza, ya pili ya dunia, alikuwa anahitaji support sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wapo Waisraeli ambayo ni kama unaweza ukasema kama diaspora wa Kiisraeli ambao walikuwa wanaishi Uingereza na wana nguvu. Sasa kupata support yao ndipo waziri wa mambo ya nje wa Uingereza ambaye alikuwa anaitwa Arthur Balfour aliwapa ahadi wale Waisraeli, kwa sababu wao walikuwa wanatafuta namna ya kurudi. Wanaamini ile ardhi ya Palestina kihistoria ilikuwa ni ya mababu zao. Kwa hiyo na wao kwa sababu walikuwa scattered all over Europe na nchi nyingine, kwa hiyo walikuwa wanatafuta namna ya kurudi pale. Sasa wanarudi sehemu ambapo tayari kuna watu wapo hawa wa Palestina ambao na wao wamekuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukitrace hili jambo, it is a historical dispute ya muda mrefu sana, na imefungamana pia na hata imani ya kidini kwa sehemu moja ama nyingine, kwa sababu ukiangalia kuna claim kwamba wale Waislamu wa pale Palestina ancestry yao na hawa Waisraeli wote wana claim ancestry kutokea kule kwa Ibrahim. Tunafahamu kwenye vitabu vya dini yameandikwa Ibrahim. Sasa kila mtu ana connection spiritual kutokea kule. Kwa hiyo kwa msingi huo Waisraeli walipokuwa wanataka kurudi, Waingereza kwa sababu wao ndio walikuwa wanaishikilia hii nchi, kwa maana wanaisimamia kama wanailea hii Palestina, wakaapa ahadi Waisraeli kwamba watawapa nafasi pale Kwenye ardhi ya ile ya Palestina na wao kuestablish taifa lao. Na hii ilifanyika kwa huyu waziri wa mambo ya nje Bwana Arthur Balfour. Kuna declaration ilikuwa inaitwa the Balfour Declaration ya mwaka 1917 ambalo ni tamko ambalo ndio lilikuwa limewapa sasa hawa Wayahudi sasa waliokuwa wakiishi British kwamba watawapa priority kwenye ile ardhi ambayo ya Palestina na pia kustawisha sasa au kujenga taifa la Kiyahudi. Kwa hiyo sasa kwa msingi huo wakafanya hivyo. Sasa kukawa kuna mvutano kati ya wale wa Palestina ambao wamekwepo kwa muda mrefu pale, lakini pia ni majority na hawa Wayahudi. Kwa hiyo kukawa mwanzoni ikawa ugomvi ukawa zaidi kwenye maeneo kwenye well-being yao tu, mambo ya maeneo na mambo ya dini na vitu kama hivyo. Lakini baadaye utata ukaja sasa kwenye, kwa maana ya ikaingia kwenye utaifa kwamba nani ana haki ya kuexist kwenye ardhi hii. Kwa hiyo likafikia hapo. Then kwa msingi wa Uingereza walivyofanya, Waisraeli walirudi na mvurugano ukawa unaendelea pale taratibu. Sasa Gaza Strip ikaonekana igawanywe iwe sehemu ya Palestina and then West Bank na East Bank, kwa maana ule ukanda wa Gaza, lakini pia pamoja na ukanda wa hii ukingo wa magharibi na mashariki uwe chini ya Palestina. Sasa eneo linalobaki lote libaki kuwa ni sehemu ya Israel, na kwa sehemu kubwa asilimia zaidi ya 53 ilikuwa inaenda kwa Israel ya lile eneo, na Jerusalem yenyewe sasa ilipaswa kuwa ni kama mji wa kimataifa, kwa maana ya kwamba usiwe occupied na mtu yoyote pale. So Wapalestina walikataa hicho kitu kwa sababu waliona wao ni majority na kwa nini eneo hilo kubwa wapewe Waisraeli ambao by that time walikuwa ni minority. Kwa hiyo utata ukawa umeendelea, na baadaye Muingereza lile jambo lilivyomshinda ni kama akaacha, kwa sababu mwaka 1948 ni kama akaji withdraw kwenye administration ya lile eneo. Alivyoji withdraw Muingereza sasa na kuondoka, akaacha vacuum. Na a day kabla Muingereza hajaondoka pale kwenye lile eneo, Muisraeli alitangaza uhuru wake, yani alijitangazia kwamba sasa sisi ni taifa huru na tuko hapa, yani tumeshajiestablish kama taifa. Kitendo ambacho siku ya pili nchi za Kiarabu zikiongozwa na Egypt, Jordan na Syria pamoja na wapiganaji pia wa Kipalestina wakaingia kwenye vita sasa na Israel. Kwa hiyo vita ile ilipiganwa, na baada ya vita ilipiganwa kwa takribani siku 6 ambapo kulikuwa kuna hizo coalition kama nilivyozitaja. Na baada ya ile vita Egypt wakaishia kudhibiti Gaza, kwa maana ukanda wa Gaza, and then Jordan wakadhibiti East Bank, tunasema ule ukingo wa magharibi. Na Israeli wao wakawa wameidhibiti West Bank, ukingo wa magharibi, na then kukawa kunaendelea hivyo hivyo chokochoko na nini. Sasa miaka ya 1967 ikatokea tena mapigano mengine. Haya mapigano sasa yakabadilisha tena umiliki wa lile eneo, in which Israel alishinda ile vita kwa kupigana na Egypt, Syria pamoja na Jordan pamoja na wanamgambo wa Kipalestina. Na aliposhinda sasa akachukua maeneo yote, akachukua Gaza, akachukua West Bank yote, West na East Bank, ambapo kimsingi before East Bank ilikuwa ni kama ni sehemu ya Jordan kwa sababu kuna sheria ilikuwa inaitwa the National Unity, iliwahi kupitishwa miaka ya 50 ambayo iliifanya East Bank kuwa sehemu ya Jordan. So akachukua hayo maeneo yote, lakini vile vile akakalia na maeneo mengine ya milima ya Golan ambayo inaitwa Golan Heights ambayo ilikuwa Syria, ambayo amekuwepo akikalia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo issue ya two state solution kimsingi miaka ya 1970 ukiangalia sasa, maana pale baada ya hivyo ina maana Israeli akawa ni kama amedominate sasa eneo lote lile. Na Gaza pakawa pana wakimbizi wa Kipalestina na again wakawa wakimbizi tena kwa mara nyingine, kwa sababu kuna waliokimbilia Gaza. Ina maana baada ya hapo, baada ya kuchukua maeneo mengine tena mengi, wakawa bado wanaendelea kuwa wakimbizi. Miaka ya 1970 tunaona Wapalestina na wao wakawa wanaendelea kupigania haki ya kutambulika kama taifa. Kwa hiyo wakapata kitu kinaitwa observer status ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa. Na hiyo observer status maanake kimsingi unapozungumzia Umoja wa Mataifa, nchi kama zile nchi kama ili utambulike kama nchi maanake ni lazima uidhinishwe pamoja na Baraza la Umoja wa Mataifa, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, lakini vile vile na Baraza la Ulinzi la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Palestina wao hawakuweza kuidhinishwa, na kwa msingi huo wakaishia kupata hadhi ya kuwa observer, yani ni kama unakuwepo pale una observe tu, lakini hamna kitu chochote unachofanya na utambuliki kama member. Na hiyo imekwenda kwa muda mrefu sana. Palestina wakiendelea kupigana wapate haki ya kutambulika kama taifa, lakini hilo jambo lilikuwa gumu kwa sababu mara nyingi Israel, kwa maana ya washirika wa Israel ikiongozwa na Marekani, wao wamekuwa wakipinga Palestina kutambulika, wakiamini kwamba utambulikaji wa Palestina unakuwa unatakiwa uendane sambamba na makubaliano ya uwepo wa Israel. So baada ya hapo Novemba 2012 Palestina walifanikiwa baada ya kukosa maki walipeleka tena pendekezo la kuomba wawe declared au waingizwe kuwa kama wanachama Umoja wa Mataifa na kutambulika kama nchi, lakini ikashindikana. Kwa mwaka Novemba 2012 walipata hadhi sasa ya kuwa non-member observer status. Walipata hiyo hadhi ya kwamba unashiriki vikao na ni hatua ya juu zaidi kuliko ile ya awali. Unashiriki vikao vya UN lakini unakosa voting rights, lakini at least unakuwa unapata recognition ambayo inakupa room ya kuendelea kufanya baadhi ya mambo kutambulika kwenye level fulani, sio kama taifa moja kwa moja, lakini angalau unaelekea kwenye level ya kutambulika kama taifa. Kwa hiyo wamekuwa na hii hadhi toka mwaka 2012 mpaka leo. So kimsingi ukiangalia hilo yenyewe ya wao kuwa na hiyo hadhi, Israeli bado waliipinga, lakini nchi nyingi zilipitisha azimio na kimsingi wakapata Wapalestina wakapata hiyo hadhi, na hadhi hiyo wamekuwa nayo mpaka sasa. Na pia nchi zina kwa sababu kama votes zinakataliwa na Marekani wamekuwa wakiblock kwa kupitia veto utambuzi wa taifa la Kipalestina. Kwa hiyo nchi nyingine kisheria na sheria za kimataifa zinaruhusiwa kuitambua Palestina kama taifa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekuwa kikifanyika unilateral, yani nchi yenyewe inaamua, kwa sababu kisheria inaruhusiwa kutambua kwamba sisi tunaitambua sehemu fulani au tunatambua jamii fulani kama ni nchi. Kwa hiyo sasa mpaka tunavyozungumza sasa hivi kati ya nchi 193 nchi 142 zinaitambua taifa la Israel. Na kimsingi tumeshuhudia hata juzi sasa Norway, Spain na Ireland pia zimetangaza kuitambua Palestina. Kwa hiyo nchi nyingi zimezidi kuongezeka zenyewe sasa, kwa sababu kupitia mechanism ya UN kumekuwa kuna technicality za watu kublock hizo initiative za Palestina kwa taifa. Kwa hiyo kimsingi nchi binafsi zenyewe sasa zinaamua kudeclare, na nchi inapoitambua Palestina maana yake ni nini? Inapoitambua Palestina kama taifa, maana yake Palestina inaruhusiwa sasa kwa msingi wa zile sheria za kimataifa na kanuni za kimataifa kuestablish mahusiano ya kidiplomasia kama taifa kwenye ile nchi iliyoitambua. Kwa maana yake sasa hivi Norway, Palestina wanaruhusiwa kuestablish ubalozi wao na kuinteract na taifa la Norway wao kama taifa. Unaona? Kwa hiyo vitu kama, na ndio maana tunaona Israel wamekasirika na wanasema kwamba ni kuingilia masuala ya interest zao na usalama wa nchi yao. Lakini kwenye level ilipofikia kila mtu anafanya maamuzi kwa utashi wake na kwa kuona kitu gani ni sahihi zaidi kukifanya. Kwa hiyo hizi nchi zinaona ni sahihi kuitambua Palestina na wanaamini hata huu mgogoro unaoendelea sasa hivi, kadri wanavyozidi kuitambua na kuipa nguvu, manake wanaongeza mbinyo wa hizi nchi mbili, hawa mataifa mawili kukaa chini na kusolve hili tatizo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu sana. Japokuwa wapo wachambuzi wa mambo wengine na wadau mbalimbali wanaamini kwamba hii suggestion ya two state solution ambayo Marekani wameisema, tumemsikia Joe Biden akizungumza hapa, lakini pia tumesikia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na yeye amesema kwamba the long lasting peace inahitaji realization ya two state solution.
Kwa maana lazima tukubaliane au mataifa haya yakubaliane kwamba lazima ya exist mataifa mawili, kwa sababu pia kuna element kwenye haya mataifa kila moja kuona mwenzie hastahili kuwepo pale. Yaani Waisraeli hasa wale radicals ambao wanaongozwa kwa mfano na yule waziri Ben Gvir, wao wanaamini kwamba Palestina hawana haki yoyote kwenye lile eneo yoyote, kwa wanatakiwa waondoke kabisa. At the same time pia wapo wa Palestina wenye msimamo mkali, kwa mfano watu ambao wanafuata itikadi kama za Hamas, na wao wanaamini hivyo hivyo kwamba Waisraeli pale sio kwao, hawadeserve kuwepo. Kwa hiyo sasa haya makundi yenye itikadi kali yenyewe hayataki compromise, yani anachotaka huyu aondoke na huyu anataka mwenzie aondoke. And then tuna hawa sasa Wayahudi ambao wao ni moderate, kama waziri mkuu ambaye aliyepita wa Israel, yeye hakuwa na msimamo mkali kama Netanyahu. Netanyahu yeye ever since ana msimamo mkali dhidi ya Palestina. The same to Wapalestina hawa. Hawa walio kwenye Gaza Strip chini ya uongozi wa Hamas, wao hawatambui kabisa existence ya Israel na hawataki kabisa wa Israel kuexist pale. Lakini wakina Mahmoud Abbas ambaye kwa sasa hivi ndo kiongozi wa ile movement ambayo ina PLO tunasema Palestinian Liberation Organization ambayo yenyewe ndio inatambulika na Umoja wa Mataifa kama wawakilishi rasmi wa maslahi ya Palestina linapokuja swala la Palestina mbele ya madawati au mbele ya meza ya Umoja wa Mataifa. Sasa Mahmoud Abbas na chama chake wao wanaonekana ni moderate, wanatambua, na hata Yasser Arafat ambaye alikuwa ni kiongozi wa kipindi hicho wa hii movement, na yeye alitambua kwamba Israeli wana haki ya kuexist na Palestina wana haki ya kuexist, lakini kuna yale makundi yenye msimamo mkali na yenyewe yana nguvu. Kwa hiyo kuna mgawanyiko fulani ambao unaleta changamoto, lakini pia wengine wana rebuff hii suggestion ya kuwa na two state solution kwa sababu wanasema haiwezekani tuzungumzie two state solution wakati kwa mfano Israeli wanaendelea kujenga makazi ambayo tunasema illegal settlements kwenye maeneo ambayo yana demarcation au yana mpaka kwamba hili ndio eneo ambalo Wapalestina wanapaswa kuweka kuwa kama taifa. Kwa kama wanaendelea kujenga na kuna population ya takriban Waisraeli karibu 700,000 wapo kule West Bank. Kwa hiyo inakuwa ngumu kuachieve hii tunasema hii two state solution, kwa sababu inaonekana kwamba tayari Waisraeli wapo kule na wale settlers wamekuwa wakiwashambulia Palestina na wanashambuliana. Kwa hiyo kimsingi kwa baadhi ya wachambuzi na wadau wanaamini kwamba hii ni njia tu ya kubuy time, lakini two state solution kwa mazingira yalivyo na jinsi inavyokwenda na kuwa ngumu. Lakini pia watu wengi hawafahamu kwamba kimsingi hata kodi ambazo zinatumika kulipa mishahara ya wafanyakazi wengi walio Gaza wa Kipalestina na kule West Bank na East Bank, wengi wao kimsingi kodi zinakusanywa na taifa la Israel. Yaani Israeli wao ndo wanakusanya kodi, alafu kila mwezi wanazidisburse zile kodi kwenye mamlaka ya Kipalestina ambayo inasimamiwa na Mahmoud Abbas. Kwa hiyo Wapalestina hawana haki hata ya mapato yale yanayoingia, na mifumo na kila kitu kinachohusiana na ukusanyaji wa hizo fedha kinasimamiwa na Waisraeli. Na kwa msingi huo, kwa namna moja ama nyingine, pia kuna wakati Waisraeli wamekuwa wakizuia hizo fedha kuenda kwenye ile mamlaka ya Wapalestina, especially pale ambapo wanahisi kwamba kuna chochote ambacho kinaenda kinyume na maslahi yao au na matakwa yao. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukavijadili kwenye hili swala, lakini moja kwa yote kwa yote naweza tukasema tunahitaji, kuna watu wana invite suggestion ya kwamba kwani kinachohitajika sana pale ni nini? Tunahitaji mataifa mawili, kuwe kuna mpaka, au kikubwa sana kinachohitajika ni kuheshimu haki za watu, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza watu wameuawa wengi sana kutokana na haya mapigano ya mara kwa mara. Ukizungumzia toka Oktoba 7 mpaka sasa hivi it's unprecedented. Ni vitu ambavyo yani ni vitu vinatisha na inasikitisha sana, kwa sababu wanawake na watoto watu takribani 35,000 wameuawa kwa pale Gaza.
Lakini pia watu zaidi ya 70,000 na kitu wameumizwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa hawa watu, kwa hawa wanyonge, labda kwao cha muhimu sana ni nini? Ni amani na kila mtu kupewa misingi ya haki zake ambazo anastahili kama binadamu, au haki au jawabu ni mipaka ya nchi, yaani kwamba kuna mipaka kati ya nchi hii na nchi hii, kwa sababu wakati mwingine kule kule Israel wapo wa Palestina wanaishi na wamekuwa wakiishi kwa muda mrefu. Lakini at the same time hata huku upande wa Palestina kwenye maeneo ambayo yanasemekana kihistoria kabla ya miaka 1967, kabla ya vita 1967, ile mipaka iliyokuwepo, wapo Waisraeli pia wanaishi huku. Kwa hiyo kusema utawagawa hawa watu ambao wameishi kwenye haya maeneo kwa muda mrefu sana, zimeshakuwa ni kama sehemu ya maisha yao. Kusema utagawa ina maana itabidi uwatoe Waisraeli 700,000 uwapeleke wapi? At the same time Wapalestina ambao wako Israel pia uwatoe. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana ya realization ya two state solution. Japokuwa nchi nyingi zinatamani hicho kifanyike, lakini inawezekana pia ikawa ni pretext tu ya kubuy time. Watu wanasema kwamba kuna two state solution, lakini wanafahamu ni kitu ambacho pengine hakiwezekani. So cha msingi sasa hivi mimi nachokiona ni muhimu kuangalia kwanza haki za kimsingi za kibinadamu ambazo watu wanapaswa kuwa nazo, haki za kuishi kwa amani peacefully, lakini vile vile kupata huduma za msingi za kimaisha, kupata vyakula, kupata mahitaji muhimu ya kibinadamu. Hizo ndo vitu vya msingi. Na pia baada ya hapo sasa ndo unaangalia pia hata haki za kiuchumi, waweze kufanya kazi, kupata fedha, kupata rasilimali mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia wao kuweza kusurvive kama binadamu. Kwa katika hali ya kawaida naweza nikasema kwamba swali la statehood ya Palestina limeendelea kuwa na changamoto, na kwa sababu mwisho wa siku ni lazima Security Council ya UN, ile Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lipitishe, likubali kwamba ili nchi iwe nchi lazima wale waridhie. Sasa Marekani amekuwa ni, tunafahamu ni partner wa muda mrefu sana, ni key ally wa Israel. Sasa amekuwa akiblock na hatufahamu lini ata pengine anaweza akana. Na juzi tuliona ilipelekwa pia pendekezo la Palestina kutambulika kama taifa, Marekani wakablock tena. Kwa hiyo kwenye mazingira kama haya kuna siasa, kuna masuala ya yani strategic allies kushirikiana kudefeat purpose fulani. Kwa hiyo unakuta labda wa Marekani watakuwa na wa South Korea na wa Taiwan na watu wengine wanapinga hicho kitu. Huku pande nyingine nchi nyingine zinaunga mkono. Kwa mwisho wa siku unakuwa ni mtego ambao ni wa muda mrefu na unaleta changamoto kuona ni namna gani unaweza ukatatulika. Yote kwa yote, naamini kuna haja ya kutafuta namna nyingine ya kulitatua au kuzitatua changamoto ambazo zinawakabili watu wa Palestina na hii mapigano na vita ambayo imekuwepo kwa muda mrefu.
Sasa nataka tuje kwenye swali la msingi sasa. Kwa nini Israel, Marekani, Uingereza na nchi hizi nchi za magharibi, washikaji zake Israel, kwa nini hawataki Palestina iwe nchi, iwe taifa linalojitegemea?
Yeah.
Maana wao ndo wanapinga hawa.
Sasa kwenye two state solutions.
Kwa nini? Shida yao nini? Like why? Palestina akiwa akijitegemea atafaidi sana au nini?
Tunarudi kwenye malengo. Lengo la Zionist Israel ni kuichukua the entire Palestina kwanza, lakini kama nilivyosema, na hivi watu, kuna baadhi ya watu ni wazito kuelewa, lakini ukiingia kwenye ile picha ambayo kaishika Netanyahu na baadhi ya viongozi wao wengi sana wana usemi wao, wanasema from the river to the sea, kuanzia kwenye mto mpaka baharini, ndo eneo ambalo wanaamini liwe la kwao. Kwa hiyo ikiwa ile eneo naamini kwamba ni la kwetu, siwezi nikalitambua. Umeona, nitaendelea kulikataa wakati unajua hata 1948 kwenye ile declaration ya Umoja wa Mataifa walivyotenga kwamba wakadesignate hii ni sehemu ya Mayahudi na hii sehemu ya Waarabu, na wakaacha sehemu ambayo ni neutral ambayo ni Jerusalem.
Hawakuiheshimu, waliendelea. Nakba ni kitu ambacho kimekuwa kinaendelea hivyo hivyo kidogo. Nilisiongelea kina Irkut na Igano, wale majeshi katili sana ya Waisraeli yalivyokuwa yanaendelea kwa drive wa Palestina, wanazidi kutoka na wanatengeneza settlement. Kwa hiyo ukirudi kwenye malengo ya Israeli ambayo ndo sasa hivi nani anaya fast forward, nani Netanyahu anaya fast forward, ni kuichukua kwanza Palestina yote 100% iwe ni Israel, alafu ataanza kumove, atakuja hivi. Kwa hiyo as long as wao wanaamini lengo lao ni kuichukua pale eneo lote lile lile la kwao, hawawezi kuikubali nani, hawawezi kuikubali two state solution.
Solution.
Ila pia ukiingia sema huko, tukiingia tena, ukiingia sasa upande wa eschatology, ilmu ya kwenye upande wa kidini ya hivi vita pamoja na end of times, utakuta kuna Christian eschatology. Utajiuliza kwa nini hizi nchi za Ulaya ambazo mainly ni Christians wanawasapoti maJews ambao kama alivyosema kwamba hapo kipindi cha nyuma kilikuwa hawaelewani. Moja ya hizo sababu ukiingia kwenye upande wa kiimani ni kwamba Wakristo wanasubiri ujio wa Yesu na wanaamini kwamba Yesu hawezi kurudi mpaka the third temple itakapojengwa, na ili ijengwa, kwa hiyo inabidi lazima Wayahudi warudi pale, waichukue Jerusalem, waibomoe Baitul Maqdis, wachukue ile kuna jina wanahitaji covenant ile ambayo ndo itawarudishia nguvu. Kuna kitu walikuwa nazo walipewa Wayahudi wakati wa kupigana na vita, walikuwa wakitembea nayo inawaguarantee ushindi, na ilipotea baada ya Nabii King David na Daud ambao ni Daudi alayhi salam na Suleimani, ilipotea. Kwa hiyo wataipata ile, wanaamini wataipata, then they'll build the third temple, na watakapo build third temple ili Yesu arudi, lazima Masihi Dajjal atoke, Antichrist, kwa sababu Yesu au Yeshua au Nabii Isa atakuja kumuua nani? Antichrist. Kwa hiyo ukiingia kwenye eschatology unakuja kuona kuna mtiririko ambao utaenda, na ndio maana hivi vita vitaenda back and forth, back and forth, lakini ni virefu sana.
Umeongelea the tabernacle, yani kitu kimoja ambacho ni history kinaulizwa kiko wapi the tabernacle, yani sijui nimepatia pronunciation.
Tabuti, yes.
Yani mimi unajua niki pronunciation kuna watu washani correct kwa na SNS wanasema huyu jamaa, lakini pronunciation is pronunciation actually. Hiyo tabernacle ni ile nanili waliopewa ya agano.
As long as wameelewa.
Walipewa wana wa Israeli kwenye ule mlima Sinai. Amin, alipewa tunasema alipewa Moses, yani Musa alipewa ile ni kama kinanili fulani kimeza fulani hivi cha dhahabu ambacho ndo alivyopewa sasa kile hiyo ndo wanasema the tabernacle. Baada ya kuwa amewakuta pale chini wanasherekea na kufanya sherehe ile ya yule ng'ombe wao, akaja akavunja. Sasa hivyo ndo vipande vinatafutwa venye amri hizo 10 mpaka leo vinaulizwa viko wapi?
Mi na mtizamo tofauti kidogo na hapo.
Kuna wanahistoria wamekuwa na research wanavitafuta.
Aliyekuja nacho ni the Ten Commandments ambacho kwenye tablets ambayo alivunja. Tabernacle au sisi kwenye Quran tunaita tabutu sakina.
Sababu sorry nimekosea.
Ndio hiyo yes, meza ambayo inashikwa na watu wanne huku na huku, walikuwa wakienda nao kwenye vita, inawapa ushindi na sakina inawapa utulivu.
Kama meza hivi ya dhahabu. Ya.
Alipewa King David. Umeona? Kwa sababu baada ya kuwa kuna ukiingia sasa kulikuwa kuna vita kati ya Palestinians na Wayahudi, kulikuwa kuna vita kati yao, na Wapalestina wa kipindi hicho walikuwa na nguvu na walikuwa na mtu wao ambao na bonge la mtu, ndio ile Goliath.
Goliath.
Ndo wakaomba sana Mungu awape kiongozi ambaye atawasaidia.
Talut.
Yani hakuna watu ambao wameelezewa in details kama visa vya Wayahudi kwenye Quran. Kwa hiyo ukiingia utakuta kwenye nani Sakina, wakaomba Mungu, Mungu tupe nani, tupe mtu ambaye atatuongoza. Wakapewa mtu ambaye ndo David, lakini wakamkataa kwa sababu alikuwa ni maskini. Umeona? Lakini kilichokuja kumpa nguvu ndo ile alivyoenda kumuua Goliath. So hapo ndo akapewa ile Moses alipewa the Ten Commandment kwenye tablet, ambayo ndo alivyokuja akakuta wanaabudu ng'ombe wa dhahabu.
Na actually kuna series ya Netflix pia ya nani mpya.
Na hiyo ilipotea muda huo, ina maana hiyo tabernacle ilipotea. Ila tabernacle ilipotea muda wa ule muda wa Moses.
No,
Muda wa Moses, yes. Muda wa Moses.
kati ya Moses na Solomon na David, yupi ambaye alimtangulia mwenzie?
Solomon si nanili, alianza David akafuatia Solomon akamrithi.
Sawa, kati ya Musa, Moses, Musa
Moses alikuja baadaye.
ndo alikuja baadaye.
Baadaye ndo akawatoa wana wa Israeli kutoka Egypt.
Okay. Lakini mimi
Kwa wale ambao wanataka kupata hii story, kwenye Netflix kuna movie series inaitwa Testament, The Story of Moses, ya mwaka huu mpya kabisa.
okay.
Kwa kama wanataka kujirefresh, wameelezea hiyo yote alivyoondoka, akakuta nani akapiga ile nani pale ya amri 10, kwa mtu ambaye anataka kujirefresh.
Wameelezea. Na mimi wanapenda kushirikisha sana watazamaji wetu ambao mna elimu, tukutane kwenye comment section.
Yeah.
Sisi hatujui kila kitu.
Sasa tukirudi kwenye tulikuwa tunasemea nanili kwamba hii two state solution kwa wenyewe Israeli imekuwa ni ngumu sana kuikubali, kwa sababu baada ya ile vita vya mwaka 1967 tunaona walichukua na West Bank, waliingiza yani West Bank actually wao walikuwepo hapo, ila sasa mule West Bank tangu muda huo Israeli wamekuwa na build settlements mule, wamekuwa wanajenga mule West Bank, wanajenga yani kuna masettler, wale masettler pia wana private military zao, wale masettler pia wana private military zao, wamejijenga pale.
Mike unaiacha sana mzee.
Sasa ukiangalia hao masettler ambao wapo West Bank, Israeli sababu kubwa imekuwa ni ngumu kwake, kwa sababu Palestina wenyewe wanasema sisi tunataka kama tutawapa freedom, yani kama tutakuwa tuna two state solution, mipaka ambayo itafuatwa ni mipaka gani? Ni mipaka ya UN ya mwaka 1948 ndo wanayotaka ifanyaje, ifuatwe. Na hiyo mipaka kwa Israeli kuifuata ni ngumu, kwa sababu kama na shida kubwa ni pale West Bank, tayari wale wana establishment zao wanakaa pale. Kwa hiyo shida inaanzia hapo, ndio maana unaona kwa wao wanakuwa wanapinga hiyo two state solution.
Na ukishakubali two state, ina maana ukiingia itaonekana kabisa ni uvamizi, kwamba nchi moja imevamia nchi nyingine.
Nchi nyingine ndio.
Umeona eh?
Umeona? Kwa hiyo hapo wenyewe ndo wanashikilia hapo kwamba sisi hatukubali, yani haiwezi Palestina ikawa nchi.
Yes, ni moja ya sababu.
Na ukiangalia wameshaua mpaka waziri wao yule aliyekubaliana na Yasser Arafat.
Yes. Yes. Mmoja
Kulikuwa kuna kitu moja tunaita bwana sawa. Kwa hiyo kuna makubaliano mwaka 1973, 1900 Oslo Accords mwaka 1993 yakaja mpaka 9, walikutanishwa wapatane waziri mkuu wa Israeli na yule waziri mkuu wa Palestina.
the Oslo Accords.
Yaani yale makubaliano kama yangekubalika vile ambavyo yalikuwa yameandikwa yaende, ingekuwa ni mbaya sana.
Leo tungekuwa tuna amani. Na moja katika the closest Israel na Palestina walishafikia kupata amani ilikuwa ni enzi hizo ambazo ilikuwa ni za Clinton, ndio hiyo Oslo Accord, na walisha saini Yasser Arafat na nani waliomuua yule na ndo hao hao ukija ukitrace hivi vitu vyote nimevielezea, ukitrace utakuta wao kina Ben Gvir aliyemuua waziri mkuu huyo
Andika hapo
Waziri mkuu wa Israel aliuliwa.
wa Israel. Wa Israel wenyewe walimuua.
Oslo Accords.
Umeona? Aliyemuua huyu Ben Gvir,
Aliuliwa na right wings, yani wale ma conservative ambao wanaamini kwenye conservative ni wale watu ambao wanaamini kwenye siasa zile, yani siasa ngumu, kwamba sisi tunalikuwa mrengo mkali.
mrengo mkali.
Kwa hiyo wale ndio walimuua. Iko wazi, najua hata kwenye mtandao kila mtu kaandika, yani hii sio conspiracy. Walimuua na ni baada ya
Anaitwa Yitzhak Rabin.
Rabin, yes, Yitzhak Rabin.
Rabin, yeah, Yitzhak Rabin. Sababu ya Yitzhak Rabin kuuliwa ni hiyo,
Motor shooting of Israel ilitokea Novemba 4, 95 Tel
kusaini hayo makubaliano na Wapalestina.
Hebu andika who assassinated Yitzhak Rabin.
Aviv.
Imeandikwa hapo conservative, I think. Huwa inaandikwa reason.
Jina, kuna jina ambalo nalitafuta hapa.
Ah, okay, kuna jina unalitafuta. Kwa hiyo sasa ukijaribu kuangalia haya mambo ya kupatana watu hayataki. Hardliners hawayataki. Hata yule tuliomsema kuna siku moja yule ambaye alikuwa ni yule anayesema anamlaumu sasa hivi Netanyahu kwamba
Anaitwa Yigal Amir.
Na
Ni an Israel right wing extremist.
unaona right wing extremist
sasa ukija ukiangalia Ben Gvir ambaye ndo waziri sasa hivi wa ulinzi wa nani,
alikuwepo Ben Gvir, alikuwa Itamar Ben Gvir.
alivyochaguliwa tu alienda kwenye date yake ya kwanza, yeye na mke wake alienda kwenye kaburi la huyu jamaa kuonesha jinsi gani
Furaha.
Ndio nilikuwa nasema kwa mfano Ben Gvir ukifuatilia rekodi yake, ye pia amefanya sana storming ya Al-Aqsa, ameshambulia sana kambi yule ambaye tulisema sasa hivi anamlaumu Netanyahu. Ndio maana akasema huyu hana lolote, yeye anachoangalia pia ana survive vipi hichi kitakachokuja baada ya hii vita. Sababu kama vita vikienda vibaya kuna watu lazima wawajibike, kuna watu lazima wa take responsibility.
Unajua mimi
Sasa ana survive vipi hiyo? Ndio.
nadhani kuna umuhimu watu wao wanarudi kwenye makala ambayo tushatoa nyuma, kwa sababu vitu vyote tushaviongelea, lakini ni rahisi mtu kusahau hii historia yote, mtiririko kwanza na jinsi Netanyahu alivyohusika tangia kipindi hicho, vyote viko kule. Kwa hiyo kuna umuhimu
Ya, kwa hiyo
Actually kingine pia kila siku tuna watu wapya, kwa hiyo Ni vyema kuwakumbusha.
watu wanarudi. Yes, kwa kumbusha, yes.
Yeah, tuendelee kuambia vitu vipya.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi ninavyoona two state solution kwa wale kama ulivyosema watu wa mlengo wa kulia, yani watu wenye imani zile kali, yani watu wenye nguvu, wenye misimamo mikali, hawezi wakakubali.
Wayahudi wenye imani kali, misimamo mikali, hawawezi kubali.
Wenyewe wanaamini hapa ni pa kwetu, yani huo ndio ukweli, hao waondoke. Lakini kisiasa sasa huwezi ukaonesha moja kwa moja au unawaondoa unawapeleka wapi? Kisiasa yani ya uhalisia hatutaki wawepo, tunaondoa tunawapeleka wapi? Lakini kindani ya mioyo yao, the plan yao ni hao wanatakiwa waondoke kabisa, hapa sio kwao, hapa ni kwetu, hii ni ardhi yetu tuliyoahidiwa. Hiyo ndio the kitu ambacho kimekuwa kina drive wao Wayahudi, wanasema hii ni ardhi yetu ya ahadi. Hiyo ndio wanayotumia.
Na mimi nadhani tukiweza kutofautisha vitu viwili itaturahisishia sana watu kuelewa kati ya Wayahudi na Wazayonisti.
Tuliahidi.
Wazayonisti ndo hao kina Netanyahu ambao ndo huo mtiririko wao. Ukiingia kwenye Wayahudi, na nilishaweka mpaka video, kutokana na imani ya Kiyahudi kuna kitu kinaitwa the law of Exodus katika vitabu vyao. Baada ya wao kwenda kinyume na maamrisho ya Mungu, ipo katika dini kabisa ya Kiyahudi, na ukikutana na wale marabai, na nitakupa baadhi ya video au nitatengeneza video ni share ili kuwakumbusha, wanakwambia kabisa Mayahudi sasa hivi kutokana na amri yenyewe ya Mungu 2000 years ago, wanatakiwa wasiwe na taifa lao wenyewe, wanatakiwa waishi popote duniani kwa kufuata sheria za hizo nchi. Hiyo ndo imani ya Kiyahudi inavyofundisha. Na ndo maana miaka yote huku kabla ya kuanza Zionism, Wayahudi walikuwa hawana muda na nani na kutengeneza nani, mpaka alipokuja Herzl ndo akaanzisha the Zionist movement ya kuweza kutengeneza taifa lao. Lakini ukiingia kiimani hawatakiwi kuwa na taifa lao, na ndio maana miaka yote walikuwa wanaishi either Europe, wanaishi Middle East, wanaishi kote, na mpaka leo hii Iraq kuna Mayahudi, Iran kuna Mayahudi, Yemen kuna Mayahudi, na wanaishi kwa amani na wanashirikiana na wengine. Kwa hiyo nadhani watu tukiweza kutofautisha kati ya Zionist na Wayahudi itaturahisishia sana kuuelewa huu mgogoro, lakini tukijumuisha kufanya kitu kimoja itakuwa inatupa wakati mgumu sana.
So ambapo wewe unafikiria what is the solution? Kwa mimi labda nikuulize wewe, labda na mimi nitagusia kidogo.
Mimi
Ili hichi kitu tunachokiona kiweze kuisha, wewe unahisi solution ni nini?
Kuna imeiuliza ChatGPT the same question.
sawa.
Na nimeuliza kwa Kiswahili kabisa. Kwanini ISRAEL haitaki PALESTINA iwe taifa huru? So imenitajia hapa. Moja, usalama. Moja sababu kuu ni wasiwasi wa kiusalama. Israel ina hofu kwamba taifa huru la PALESTINA linaweza kutumika kama msingi wa mashambulizi dhidi ya Israel. Eneo la Gaza ambalo linaongozwa na Hamas limeshuhudia mashambulizi mengi ya roketi kuelekea Israel, jambo ambalo linaongeza hofu kwamba maeneo mengine yanaweza pia kutumika kwa mashambulizi kama hayo iwapo yatakuwa huru. Mbili, mzozo wa ardhi. Kuna mgogoro juu ya udhibiti wa ardhi, hususan katika ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki.
West Bank.
Eneo hili lina umuhimu wa kihistoria na kidini kwa Wayahudi, Waislamu na Wakristo, na kuna makazi mengi ya Wayahudi ambayo yamejengwa katika ukingo wa Magharibi. Kutambua taifa la PALESTINA kuna maanisha kutoa sehemu ya ardhi ambayo baadhi ya Waisraeli wanaamini ni sehemu ya urithi wao wa kihistoria na wa kidini. Tatu, mgawanyiko wa kisiasa.
Makubaliano makati
Ndani ya Israel kuna mgawanyiko wa kisiasa kuhusu swala la PALESTINA. Baadhi ya vyama vya kisiasa vinapinga kabisa wazo la taifa huru la PALESTINA, wakati wengine wanaunga mkono suluhisho la mataifa mawili.
right wing, left wing.
Siasa hizi za ndani zinaathiri sera za serikali ya Israel. Nne, Jerusalem. Mji wa Jerusalem ni swala nyeti katika mgogoro huu. Waisraeli wengi wanasisitiza kwamba Jerusalem yote inapaswa kuwa chini ya udhibiti wa Israel, wakati wa PALESTINA wanadai Jerusalem Mashariki kama mji mkuu wa taifa lao la baadaye. Hili linakuwa kikwazo kikubwa katika mazungumzo yoyote ya amani. Tano, hofu ya Kukubalika kwa Hamas. Hamas, kundi la Kipalestina, linaonekana kama la kigaidi na Israel na nchi nyingine za Magharibi. Lina ushawishi mkubwa katika siasa za Palestina. Israel ina hofu kwamba kutambua taifa la Palestina kunaweza kuhalalisha Hamas na kuipa nguvu zaidi, jambo ambalo linaweza kuhatarisha usalama wake. Sita, mataifa ya Kiarabu na diplomasia. Ingawa baadhi ya mataifa ya Kiarabu yameanza kuanzisha uhusiano wa kawaida na Israel, suala la Palestina bado ni muhimu kwa siasa za Kiarabu na uhusiano wa kidiplomasia katika Mashariki ya Kati. Israel ina wasiwasi kwamba kuruhusu taifa la Palestina kunaweza kuathiri uhusiano wake na baadhi ya hizo nchi, au sio? Kwa haya maelezo naona kabisa kwamba there will never be a day Israel ikakubali.
Kabisa. Na naomba wakati tunatoa maelezo, naomba usearch, nimeisahau. Kuna hiyo inaitwa angalia jinsi ya kuiuliza ChatGPT sheria ya Kiyahudi ambayo Wayahudi waliambiwa wasirudi katika eneo la wasirudi katika eneo waloahidiwa. Inaitwa the law or the covenant or something. Hebu jaribu kuiuliza tuone kama ita
Sijakuelewa.
Je, okay, iulize ChatGPT. Je, kwenye imani ya Kiyahudi wanatakiwa kuwa wanaruhusiwa kuwa na eneo lao wenyewe au imani yao inawafundisha vipi or something like that. Nayo clip hiyo nitaitengeneza alafu nitakutumia ili wanafuse pia waione. Maona. Alafu pia kingine, yani ni kinyume na maslahi ya Israeli kuitambua two state solution, kwa sababu tushaongelea Gaza pale kuna oil and gas nyingi sana. Ukishatambua ina maana zile oil and gas moja kwa moja zinaenda kwa Palestina, haziendi kwao, na wakati wao wanataka wafaidike nayo.
Sasa imenitajia kitu kinaitwa Eretz Israel. Si ndio hiyo Eretz Israel? Lakini of course imeniambia, nimeiuliza kwenye imani ya Kiyahudi wanaruhusiwa kuwa na eneo lao wenyewe au dini inawafundisha nini? Sijui ni swali sahihi.
Okay.
So wananiambia moja, ahadi ya ardhi. Kulingana na Biblia ya Kiebrania, Mungu alimwahidi Abraham na uzao wake ardhi ya Kanaan ambayo inajulikana kama Israel na Palestina. Ahadi hii inapatikana katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 15 18 hadi 21. Ahadi hii ina umuhimu mkubwa katika theolojia ya Kiyahudi na inachukuliwa kama ahadi ya milele kwa Wayahudi. Mbili, mji wa Yerusalem. Yerusalem ni mji mtakatifu wa Wayahudi kwa Wayahudi na ina umuhimu wa kipekee katika historia na imani yao. Hekalu la kwanza la hekalu la pili na hekalu la pili vilijengwa Yerusalem na ni mahali pa ibada kuu katika historia ya Kiyahudi. Hadi leo Wayahudi wanasali kuelekea Yerusalem. Tatu, mtazamo wa Kizayuni, Zionism. Zionism ni harakati ya kisiasa ya Wayahudi ambayo ilianzishwa mwishoni mwa karne ya 19 ikilenga kuanzisha na kudumisha taifa la Wayahudi katika ardhi ya Israel. Harakati hii ilijikita katika ahadi za kibiblia na haki ya Wayahudi kuwa taifa la uhuru. Nne, Maimonides na sheria ya Kiyahudi. Rambam, vitu vigumgumu. Mmoja wa wanazuoni wakubwa wa Kiyahudi aliandika katika Mishneh Torah kwamba ni amri kwa Wayahudi kuishi katika ardhi ya Israel na kwamba kuishi nje ya ardhi hiyo ni sawa na kuabudu miungu mingine. Hii inaonyesha umuhimu wa ardhi hiyo katika sheria na maadili ya Kiyahudi. Tano, maombi na ibada, na zingine zimeendelea. Sijui kama nimejibu swali lako.
Sawa, naomba nani, wakati Ali, kama una chochote cha kuongezea naomba uongezee.
Yeah. Kwa mimi binafsi yangu ninavyoona, the only way to go ni two state solution, lakini two state solution kusema kweli is very hard, yani ni ngumu kama hivyo alivyosema hapo Brother Sky, kutokana na alivyosoma, it's too hard, lakini ndo the only way solution.
So, kwa wale ambao wanasema two state solution ndio njia pekee ya kumaliza hii vita, wanamaanisha nini sasa?
Wale ambao wanasema two state solution, maana yake, swali zuri sana, wenyewe wanamaanisha kwamba Palestine kama Palestine wawe na taifa lao linalojitegemea, Israel wawe na taifa lao linalojitegemea. Ina maana mwisho wa siku chuki hii itaondoka, pawe pana ushirikiano kama majirani, Wao ndo wanaamini hivyo wenye msimamo huo, papa na ushirikiano kama majirani, kwa sababu haya sasa hivi utaki tu state au Palestina utawapeleka wapi? Utaendelea kuwakandamiza kila siku, kwa sababu hii kila siku kuwashambulia, kuwafanyia hivi imekuwa ni method ambayo inatumika kwa ajili, yani ni mbinu ambayo Israeli alikuwa anaitumia kwa maksudi ili wale wasipate muda wa kujiorganize, wasipate muda wa, na ndio maana hata sasa hivi genocide ilivyokuwa inafanyika, kwa wale wasiofahamu genocide ni mauaji ya kimbali, na mauaji ya kimbali kuna act ya genocide, ndio maana kuna ile mahakama inaitwa ICJ ambayo ameshtakiwa, South Africa ilishtaki Israel kwa ajili ya kufanya mauaji ya kimbali, yani genocide. Na nchi zote duniani, nchi nyingi karibu zote zimesaini sheria ya genocide, the Genocide Act. Sasa nadhani kwenye the Geneva Convention ndo wamesaini hizi Genocide Act, yani sheria ile ya mauaji ya kimbali nini, ile sheria inaelezea kwamba ndo kuna ile kufanya mauaji ambao una lengo la kuondoa, yani kuiondoa jamii nzima, kuifuta. Sasa hivyo vitu ndo South Africa walishtaki, na kwenye ile kesi yao watu waliofuatilia waliona walishtaki Israel. Sasa point yangu nini? Kwamba Israel amekuwa anafanya genocide kwa makusudi, akiwa anafanya yani anafanya depopulation, yani anaua yani kwa makusudi, kwa sababu unapoua watoto wadogo lengo ni nini? Ina maana anataka kabisa hii ile population ya, yani kama angekuwa na uwezo aimalize kabisa. Kwa hiyo kwa binafsi yangu mimi naona hivyo, the only way to go ni two state solution wote lakini sasa ni ngumu two state solution kuwe.
Okay. Hii nini hii? Wanasema tumsikilize, asiingie hapa ataharibu nani, pigwa njano sasa hivi.
Huyu ndo tumsikilize. Okay.
Just let's tumsikilize afu tusimulie anachosema nini.
Sawa.
Yeah.
Huyu ni rabai
Mwalimu wa dini wao huyo, anaijua dini yao vizuri kabisa.
yes. Na hapo hata ulivyoangalia kwenye ChatGPT imesema Zionism is a political movement. Sasa ndio hicho ninachosema. Tukiweza kutofautisha Zionism ambayo ni harakati ya kisiasa na imani ya Kiyahudi, tutakuwa tumeelewa nusu ya mgogoro. Alafu tukiingia kwenye sasa, tukaingia sasa uhusiano wa wafuataji wa imani ya Kiyahudi na dini na imani zingine, Waislamu na Wakristo, utakuja kugundua kama alivyosema walikuwa wanashirikiana. Kwa hiyo hakukuwahi kuwa kuna matatizo. Matatizo yamekuja yameanza ilipokuja Zionism ambayo ni kuanzia 1909 kuja huku mbele. Kwa hiyo watu tukielewa hii swala tutakuja kuelewa it's, yani ni very simple, na tutajua tatizo liko wapi na itatuelekea kushirikiana hata sisi wengine ambao tuko huko. Kwa hiyo Raba ikaelewesha kwamba Zionism imeanza kama miaka moja na 1150 na imeanzishwa na watu ambao kwanza hawakuwa hata wanaoamini hiyo Ujews, ni walikuwa ni atheist. Cha pili, kutokana na maamrisho yao they were exile, inaitwa law of exile. Wameamrishwa na Mungu katika vitabu vyao vya Torah, wakaishi kwenye nchi zingine zote na wafate sheria za zile nchi. Na ameelezea kwamba Waislamu na Wakristo na Wayahudi walikuwa wanashirikiana hata kukingiana kifua, ku protect each other. Kwa hiyo tukielewa hiyo tutaelewa kwamba kabla ya Zionism pale Palestina kulikuwa kuna amani na watu walikuwa wanaishi pamoja, Waislamu, Wayahudi na Wakristo, na wote wanafanya. Leo hii tukiongea, Wakristo juzi kwenye Pasaka ya mwisho wamezuiwa wasiingia kwenye Holy Sepulchre na Wayahudi, na Wayahudi wakipita wakikuta Mkristo pale wanakutemea mate na vitu kama hivyo, kwa sababu wao hawaamini wanachoamini. Kama ilivyokuwa upande wa pili alivyoelezea Ali kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa kuna imani potofu kwamba Wayahudi ndo waliomuua Yesu, Nabii Isa alayhi salam, which is ni imani potofu. Lakini upande wa pili Wayahudi wanaamini kwamba Yesu sio mtume, ni mtu ambaye alikuwa anajinadi nadi tu na kujitakia kujikuza. Na ikumbuke ukiingia kwenye historia kwamba Yesu au Yoshua au Nabii Isa was a very humble prophet. Alikuwa ni mtu ni mnyenyekevu, alikuwa hakuwa tajiri, hakuwa na mali wala hakuwa na followers wengi. Kwa hiyo Wayahudi kwao status ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo wasingemfuata yule. Na sisi kwenye dini ya Uislamu kuna mitume wengi, kuna wale 25 wenye daraja ya juu kabisa ambao wako mitume 25 ambao ukianzia Adam unakuja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna watano ambao wanaitwa ulil azm ambao ndo wako the highest. Kati ya hao kuna Namba 4 katika wale top 5, namba 4 ni Yesu, na Yesu au Nabii Isa au Yoshua alayhi salam, kwa sababu he was very humble, na kuna kitu tulikuwa tunaita zahid. Zahid kwa Kiingereza ni mtu ambaye ameipa mgongo dunia, material things. Ina neno lake la Kiingereza lakini limentoka, mtu ambaye hana dunia. Ndio maana hata ukiangalia Yesu hakuwa na mali nyingi, hakuwa na vitu, so he was very humble. Na kipindi hicho nadhani ndio maana watu hawakutaka kumwamini kwamba ni mtume wa Mungu, pamoja na miujiza yake. Amezaliwa bila baba, akaongea akiwa mdogo, amefufua waliokuwa wamekufa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ametibu waliokuwa na magonjwa, leprosy, ukoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mengine, na miujiza yake mingine yote, lakini bado hawakumwamini. So at the end of the day, natamani watu tuelewe, tutofautishe kati ya Zionism na Judaism au Yahudi, tutakuwa tumeelewa nusu ya huu mgogoro.
Okay, sawa. So nadhani tumemaliza. Kama kuna cha kumalizia.
I think hili swala la Wayahudi tutakuwa tuna, I mean, swala la Palestina na Israeli, mi nadhani ni swala kama very complicated na ni swala kubwa sana.
Gumu. Yeah.
Kwa hiyo tutazidi kuwa tunalichambua, tutazidi kuwa vile vinavyokuwa vitu vinaendelea vinavyojitokeza, tutakuwa tunagusia mpaka itafikia hatua watu wenyewe watalielewa in deep.
Lakini kikubwa ni kwamba nchi nyingi, asilimia kubwa zinataka Palestina iwe ni nchi inayojitegemea.
Lakini sasa kikwazo kikubwa kimekuwa ni United States.
Ila pia ukiangalia, unaona wakati unaelezea mwanzo kabisa kwamba baada ya zile nchi tatu kusema zinazitambua Palestina, nani kina Netanyahu akakasirika sana na kurecall maambasada wao.
Yeah.
Angalia backlash sasa hivi jinsi ilivyokubwa dhidi ya serikali ya Israeli kwa sababu ya Netanyahu, kwa sababu pamoja na kwamba kulikuwa kuna serikali ya Israeli miaka ya nyuma, hazijawahi kufanya ukatili kama ukatili huu wa sasa safari. Kwa hiyo imepelekea kwamba backlash kubwa sana dhidi yao. Hizi nchi hazijawahi kutambua rasmi, sasa hivi zinatambua. ICC iko dhidi yao, ICJ na nchi zingine. Kwa hiyo unakuta kwamba backlash yani dhidi ya serikali ya Netanyahu na wanachokifanya imekuwa ni kubwa sana.
Ni kubwa, ni kubwa.
Kwa hiyo sasa hivi Israel full time yuko on the defense kwamba hapa mnasupport terrorism, mnatuonea, mnatukataza hivi, mnatunyima hivi, umeona eh? Full time yuko on the defense kwa sababu jumuiya ya kimataifa inaenda inakataa.
Ila sasa as long as United States hato support two state solution, hapatakuwa na two state solution. Yani kama United, na kama nilivyoelezea, na I think nimeelezea kwenye story yangu
Of course.
I think nani, January Makamba aliwahi kusema, akasema anatamani hii sheria ya taifa moja kuwa na nguvu la kupindua maamuzi ya watu wengi isingekuwepo, kwa sababu hiyo kura ilipigwa juzi tu hapa Tanzania na nchi nyingi tu, tukasema Palestina iwe taifa linalojitegemea.
Veto. Yes.
Marekani akaveto.
hiyo General Assembly.
Afa.
Sasa
No, yes.
Nani haito na sidhani kama leo wala kesho itakubali.
General Assembly ndo
Unajua, ngoja kwambia, ukiwa na nguvu unabaki kuwa na nguvu. Kwa muda mrefu sana walikuwa
Hiyo tweet I think naweza nikaipata alichokisema.
na urafiki nimeuelezea, sijui I think nimeuelezea urafiki wa Marekani na Israeli ulianzaje. Kwanza Marekani alikuwa haiamini Israeli. Ukiangalia hiyo miaka 48, Britain anadondoka kama great power, sio? Anaibuka Marekani kwa 60 yote, 70 yote, sio? Ameanza kuiamini ilivyoshinda ile vita vya yeye alikuwa anamwamini Iran, anamwamini na Saudi Arabia. Lakini Iran mwaka 79 akatokea mapinduzi. Umeona? Akawa hana namna hapo sasa ndo akaanza kuiback, akaanza kuisupport Israeli kama kusimamia interest zake kwenye ile region. Ndo tunaona mwaka 80 akaja yule rais akawa anawapa paka pesa. Alikuwa ni Reagan kama sijakosea, anawapa pesa zaidi ya bilioni 1.8. Kwa hiyo yani hapo ndo miaka hiyo urafiki wa Marekani na Israeli ukawa unazidi kushamiri mpaka leo tunaona uko hivi.
Mimi na mtizamo tofauti kidogo. Naamini sio kwamba Marekani alikuwa hamwamini au alianza kumwamini baada ya kushinda vita, lakini back then ukirudi nyuma, Bado Marekani alikuwa bado hajawa superpower, alikuwa bado ni mchanga. Back then Uingereza ndo alikuwa ndo superpower. Kwa hiyo na Wayahudi wengi walikuwa wameenda kuinvest kwa Marekani. Kwa hiyo walikuwa wanaijenga Marekani. Kwa hiyo ilivyonyanyuka na imejengwa na Wayahudi na ikawa superpower, kwa hiyo ndo support kubwa ikatoka kuhamia kutoka kwa superpower iliyodondoka ambayo ni Great Britain, ikahamia kwa Marekani ambayo then was the new superpower. Ila kwa ufupi tu kabisa
Mfano mwaka 50 kulikuwa kuna issue ya kutaka kumtoa Gamal Abdel Nasser, ilikuwa 50 na ngapi? Ile ni issue ambayo ilikuwa wanataka waungane, Israeli alikuwa anataka waungane na nani, wamtoe Gamal Abdel Nasser, lakini Marekani akaipinga.
No, wa Egypt.
Muda huo walikuwa hawana bado strong relationship kama hii ambayo iko sasa hivi. Marekani ikawa kama godfather. Sawa, wewe unaweza ukaiangalia, nadhani kwa engo hiyo pia ina fit, lakini pia kwa engo hii ambayo mimi niko nafikiria naona yeah.
Kwa ufupi tu tutakuwa tunaendelea kukava mgogoro unavyoenda, ila nadhani sisi umri wetu utapita, tutafariki na mgogoro utaendelea kuendelea, kwa sababu umeshatabiriwa kwenye vitabu vyote kuanzia vya Kiislamu, vya Kikristo, na utaenda mpaka pale. Cha kwanza kuna mtu anaitwa Mahdi atakuja, cha pili kuna Antichrist atakuja, alafu kuna cha tatu Yesu atakapokuja, ndio itakuwa mwisho wa mgogoro huu. Na tunapoelekea imetabiriwa kwamba Israel will become the superpower. Marekani itafika kipindi itadondoka, Israel itanyanyuka, and kutapigana the Great War ambayo ndo Malhama, ambayo Urusi itaungana na Waislamu kwa ajili ya kupigana dhidi ya Israel ambayo itakuwa chini ya Masihi Dajjal wa Antichrist. Then vitaenda na hivi vyote ambavyo nimevitaja vyote viko kwenye hadithi ambavyo viko vimeandikwa, vimethibitika kwenye eschatology. Kwa hiyo kwa ufupi, hivi migogoro bado ni mrefu sana, tusitegemee kwamba utaisha, kwa sababu unajua sometimes unajiuliza kwa nini hivi vita haviishi, kwa nini wasikae wakakubaliana, ila utakuta vinaendelea kuwa na figisu figisu kwa sababu vimetabiriwa vitaendelea kuwepo mpaka mwisho wa zama.
Okay, sawa. So I think tufikie mwisho hapo. Na wewe una lipi la kuchangia kwenye hiki ambacho tumekizungumza leo? Je, unaamini itafika siku hivi vikwazo ambavyo vinawekwa kwa Palestina kuwa taifa huru likijitegemea likawa na maamuzi yake yenyewe kwa amani kabisa, itafika hiyo siku ama unahisi kwamba haitofika? Tuambie na mtazamo wako mwingine kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza hapa. Hadi wakati mwingine tena kwenye GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na DJ Smart pamoja na Ali Masubi. Asante kwa kutegea sikio, bila shaka umejifunza, na kama una mengi pia ambayo wewe unayajua kuhusiana na haya mambo, share na sisi pia tuweze kusoma mtazamo wako na elimu yako, busara na hekima ulizonazo. Kwa heri.
Get in the know, come on and get